Big Sunday Live.
Mabaria toka Buza tulifika, ulokipita tunarukaga ukuta, kama mafisa tuwatega tamefupa. Mwana unashikaga ukuta, njia tatu za baadaye utakipita. Basi leo tunavuta watu wanaruka majoka huko, viuno vimefungwa moto huko, tukitakuona boksa huko.
Big Sunday Live.
Yeah!
Yes.
People come, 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 people come,
People.
Yeah!
Hii Big Sunday Live Season 2 is back! Mshana.
Yeah.
Ebane, mshana.
Talk to me, bro.
Hii Big Sunday Live Season 2, bigger, better than before.
Season yeah. Oh.
Are you guys ready for big surprises in here? Mko tayari kwa big surprises?
Yeah.
Like that.
Kama unapenda Big Sunday, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Haya, twende magharibi kushoto.
Yeah.
Magharibi kushoto. I feel the vibe, I feel the vibe.
Like that.
Hii ni season 2 kweli.
Big Sunday Live.
Najua mmemiss hii, it's been a long time, lakini nimerudi tena Big Sunday Live kila Jumapili kupitia Wasafi TV, Dar es Salaam Tanzania, Kenya, Uganda,
Yeah. Yeah. Nairobi, Kampala, Rwanda.
Burundi. E bana, tuko live kupitia Wasafi TV.
Yeah.
Hii ni Big Sunday Live Season 2. You already know, mimi ni
Yes.
Yeah.
the MVP, half man, half amazing Lil Ommy, self-made king of interviews. Niko na yule girl with Morento right there.
I'm a girl.
Ray Mshara aka the Young King.
Pa.
Siku hizi wananiita Delicate mtoto Masaki.
Sema wabongo na mambo na mbwembwe.
Eh. So mshana, huyu ni mwamba, mwamba wa rhymes, vibuli flow.
Yeah. Ndio. Ndio. Kabisa.
You already know.
Mweusi.
Mwamba wa hit kibao.
Mamba kutoka kaskazini.
All the way from I City is in the house.
A town.
Make some noise kwa Joh Makini.
Kwa
Yeah.
Dambada. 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 Hey, tabasamu juu ni meza ya mabrada. Hey. Toto mbili tatu kutia ladha. Hey. Daraja mbili ngalelo, daraja ili ada ni masara. Daraja mbili ngalelo, daraja ili ada ni masara. Nasikia kuna tuzo mpo kwenye list, nasikia mnabebwa kwenye maplaylist, nasikia mna undugu na hawa journalist. Na vipi kuhusu hizi beef za kule na huku? Sijui kuhusu beef chief, mimi nafuga kuku. Wapi nani lini? Who when why? Who am I? Maswali kispy. Una wifi? Wifi sina chief, niko na wife. Unajua na niki? Sijui hiyo kalamu jomba naandikia biki. Natoa nyimbo nyingi, sikumbuki kutoa nyimbo, mimi natoaga hit eti who am I?
Hey.
Tabasamu juu ni meza ya mabrada. Hey. Toto mbili tatu kutia ladha. Hey. Daraja mbili ngalelo, daraja ili ada ni masara. Daraja mbili ngalelo, daraja ili ada ni masara. What's up, yo? Inakuwaje? Olele. Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Nusu saa ya mshale, nusu Bob Marley. Niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Alizia kina Rita Margarita, usijifanye kama ujui kilichotuleta. Mawaidha kwenye pari hapana kuleta, ila kama una maombi tulishaikimbiza. Logo ni nyeusi na ina wakati wanajiuliza kupata punchline inafululiza kufanya huku nikidunduliza, soma maneno na bado sijamaliza, so nichongwe na wakimbiza, usone wako hoi, usongo umenipitiliza, sherehe zikianzia Arusha kuelekea Ibiza, vunja nazi na vunja maviza, nanga na pasua giza, mimi nuru so wale ni kiza, mapenda tiza, so bump the cheese, bump the cheese.
kufanya hit song. Where? Where? Yeah. Yeah. The cheese.
Nusu saa ya mshale, nusu suruale, nusu kwenye glasi, nusu Bob Marley, niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Nusu saa ya mshale, nusu Bob Marley, niruhusu nisimame, nikuruhusu ulale. Asili ni hao. Yeah. Wanasema kuishi kwingi niko na mengi, chaguo ilinishinda chaguzi nyingi.
Kimsingi tulianza na msingi, and the winner is me and you washindi. Kweli nashukuru Mungu ashenale, changu ni chako mega jipendelee, so ni sababu mimi sikupendelee, mimi nashika wewe nishike tuendelee, mahaba ni misumari nigongelee, tabani niteketee, tahadhari tuweke bango situsogelee, huu mchezo wa mapenzi tuna talanta, swadakta manyota wa danta, perfect combo na sogarata, na kama ni kamari basi mimi ni taita, jina lenyewe Joh Makini Fighter.
Perfect, perfect. Me and you now perfect, perfect, perfect. Me and you now perfect, perfect, perfect. Hey, me and you now perfect, perfect, perfect. Hey.
Oh baby, man, roga roga juju.
Juju.
If you do me better, do you my boo.
Yeah.
Vile natwanga ikinu wachawi finyu, tuna miundo hakuna kutuambia mbinu. Crazy wrong, usiniendeshe, uniogeshe nikuogeshe, unionyeshe nikuonyeshe nilichowaficha wenzako, kiti cha umalkia himayani chako, international sio tena local, permanent sio tena temporary, kwa maneti wazipandisha bari, shusha neti ni mimi na wewe ni party.
Oh baby,
let me be your baby's daddy.
Me and you now perfect, perfect, perfect. Me and you now perfect, perfect, perfect. Me and you now perfect, perfect, perfect.
Hold up. I make my money simple. I make my money simple. I make my money simple.
Simple.
My money simple.
I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple.
Sifukuzii kutoka nafukuzia pa kuishi na kuzaa, na wakazi ambele kazi si mzaa, na siku hizi siui ma MC na uja, naishi ndoto na CJZ bado. Make my money simple, ask me dimpo, na charge kwa kila service kumaxi malipo,
kisha navuta jiko ku minimize malipo. My people,
Njia ya watu makini sio niko, favorite MC wa mameneja masoko na zichange, kuzikabili changes,
maana hata marafiki nao wana keep change,
na siku hizi hata ukipigia mpenzi ana shida kama chozi analilia kwenye range.
What's up, yo?
I make my money simple.
Money simple. I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple. Hey, simple.
My money simple.
I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple.
My money simple.
I make my money simple. Hey, holla.
Yeah. Make some noise.
Piga kelele kwa Joh Makini.
Yeah.
Asiri is in the house, you already know.
You already know.
I see you, the MVP Lilomi. I see you, Ray Mshana, with Joh Makini.
All right.
I make my money simple.
Yeah.
You already know.
Simple. Kila unachokifanya kama unakifanya kwa kufurahia, kwa kuenjoy, alafu mwisho wa siku unaingiza mkwanja, basi unaingiza pesa yako kirahisi sana. I make my money simple.
You already know.
Tumeona wasanii wengi sana wanafanya muziki ambao una trend, kama unaona sasa hivi mapiano na vitu kama hivyo. Kwa mtazamo wako wewe kama Joh Makini, unadhani game inashuka au game inapanda ya Bongo Flava?
Nikiangalia muziki wa Bongo Flava ulipotoka mpaka ulipofika leo hii, kwa mtazamo wangu muziki unapanda na umepanda kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania sasa hivi, ukiangalia muziki wetu umefika kidunia, game imepanda kwa kiwango kikubwa, ila wanaoweza kupanda na kushuka ni wasanii, lakini game haiwezi kushuka. Kwa hiyo wale ambao watashindwa kuendana na kasi na jinsi ambavyo muziki unataka sasa hivi ndio watakuwa wanabaki, lakini wale ambao ni strong, only the strong survive.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Swala la amapiano, okay, anyway, mimi naweza kuiongelea Kiafrika kwa sababu unajua sisi Tanzania ni nchi ya watu milioni kama 50 na kitu, right?
Yeah, 60 fulani hivi.
Yeah, lakini Marekani ni muunganiko wa states zaidi ya 50, kama 50.
Kama 50 hivi, Yeah.
Kwa hiyo Marekani wenyewe wanajihesabia kama nchi hii moja, umenisoma? Hawana ile kwamba wewe mtu wa New York unafanya mziki wa Atlanta, hapana.
Kwa hiyo mimi naona msanii wa Tanzania anapoamua kufanya muziki, kwa mtazamo wangu, muziki labda wa Burundi, aina fulani ya muziki wa Burundi.
Yeah.
Kwangu mimi kama Muafrika, mimi naitazama kama muziki wa Afrika kwenda duniani. Sitazami, mimi navunja hizo boundaries, hiyo mipaka iliyowekwa Berlin.
Oh yeah.
You know what I mean? Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote ya msanii wa nchi yoyote Afrika kufanya muziki aina yoyote wa Afrika ambao anaweza kufanya.
I like that. Yeah, kizazi. You already know. I like that.
Yeah.
Salute.
But if you make your money simple, make some noise.
Yeah.
Oh yeah, Joh Makini, mwamba wa kaskazini. Hashtag Baba King. So unajua watu wengi pia watakuwa wanajiuliza, mbona tunaona tu hashtag ya Baba King, Baba King, where is Mama King? Na tunaona kwenye kundi zima la weusi kuna Jinako tayari kaingia kwenye ndoa. Nikki wa Pili actually ni kama yuko kwenye ndoa, lakini kwa upande wa Joh Makini watu hawaoni hicho kitu, alafu kaka mkubwa, alafu ni Baba King. Where is Mama King?
Unajua lifestyle yangu ni tofauti na wenzangu kwenye kundi. Kila mtu anachagua jinsi ambavyo yeye anapenda kuishi, na suala la kutoa mambo yako ya ndani kuleta kwenye mitandao au kuweka hadharani kwenye vyombo vya habari, hiyo inategemea sana na partner wako. Umenielewa? So kwa upande wangu mimi, familia yangu kidogo ni tofauti na haya mambo ambayo nafanya. Hiyo it's just a lifestyle, kwa hiyo sioni kama kuna ubaya, right?
Okay.
Yeah.
So Joh Makini anaishi na mtu tayari.
I don't even want to talk about it sana. You know what I mean?
Yeah.
Yeah. Kwa sababu
But relationship status iko vipi? Single, in a relationship?
iache tu kama ilivyo yani. Kwa sababu yule king hajajizaa.
Oh yeah?
Yeah, sikazaliwa. All right.
If you know, you know.
You know.
If you know, you know.
You know.
I like that, ya kizazi. So right about now, Joh Makini tunaenda kwenye rate the lyrics. Unakuwa unatoa max 1 mpaka 10 kwenye hizi hapa lyrics.
How?
Unakuwa nakupa hizi lyrics unasoma, alafu wewe ndio utakuwa unaangalia hapa kuna punchline au hizi mistari zimekaa poa and stuff like that.
Oh yeah.
Ya kwanza hii hapa. 1 mpaka 10. Una rate.
Nisome mistari?
Yeah.
All right, unaandikiwa na Niki, sijui hiyo kalamu jomba, naandikia biki. Unatoa nyimbo nyingi, sikumbuki kutoa nyimbo, mimi natoaga hit. Sinatoaga hit guys. Sinatoaga hit songs. All right. Kwa hiyo ngapi ngapi?
1 mpaka 10.
1 mpaka 10.
Yeah.
Hii itakuwa 20.
All right. On to the next one.
Nijiachie ninavyotaka hata kama upendi au kuwepo wakati nazisaka, so usinipangie kuspend. Sikushaini ya wafurahi ila still na wawii. Kama bado tuko hai basi hakuna uchawi ngwea. 10 ya 10.
Oh yeah, 10 over 10.
Oh yes.
Okay. On to the next one.
Love iko mbali, chuki mwanzo mwisho bro. Hata mimi ni hater, kama unipendi hivyo hivyo bro. Ulete ubwege na nikupende, mimi ni Yesu. Hakuna shavu la pili, toa wembe nitoe kisu. FA. 10 ya 10.
Oh yeah.
10 over 10.
Yeah.
Falsafa.
Life ni kutafuta utakacho, jila sitafanya ule kwa macho. Unaweza kuwa mfano kwa wenzako, tuliovuja damu hatuogopi kuvuja jasho. Bill Nass, nimetumwa pesa. 10 ya 10.
Oh yeah.
Yeah. Unataka kunichonganisha?
Haya.
Ngoja tuangalie hizi max.
Sijazungumza chochote.
Twende.
All right. Young Lunya. Bahati mnazo ila mmezikalia, mimi ndo kiwanda, ukinidisi umeharibu career. Baadaye tukiwa juu ya jeep tunawachungulia, tutakuwa na neno kubwa zaidi ya tuliwaambia. 10
Over 10.
Oh yeah.
10 over 10.
Asante.
All right. Mama ndio alionitabiri mimi nitakuwa star na nyota kila pande. Nikiona rapa mwenye hasira nisijigambe, usimpige mkeo, piga shangwe, maana Young Killer sio ngazi. Kwa hiyo mwambieni shetani asinipande. 10 over 10.
Jo, jamani,
Oh yeah.
Sasa washikaji wakali, buzz still matter.
Hebu tuendelee afu tutajua mbele.
Buzz.
Buzz still matter.
Okay, tuendelee.
Tuendelee tutajua mbele.
Tunachukiana kwa sababu tunaogopana, tunaogopana kwa sababu hatujajuana, hatujuani kwa sababu tunatengana. Dunia ni nzuri, walimwengu hawana maana. Fid Q, Ngosha the Swagger Don. Happy belated birthday. 10 over 10.
Oh yeah.
Yeah. Una collab na Chidma, collab na AKA, collab na Davido, na zote hazina impact. Hii sifuri.
Mimi nataka nirudi hapo, kwa nini sifuri?
Oh yeah. Hamna bars hapo.
Kwa sababu sasa chuki unailipa na nini? Kwa sababu mimi siwezi kupromote chuki, right? Yeah, mimi sipendi mtu ambaye anachukia tu from nowhere kitu ambacho wewe unakifanya, au sio? Nadhani uwanja ni mpana na keki ni kubwa, kwa hiyo kila mtu anaweza kufanya anachokifanya na akala vile vile. So why you hate on me?
Lakini unasemaga hip hop ni moja kati ya misingi ya hip hop. So mzuri sana kwenye hip hop, lakini wanasemaga kwamba ni majigambo. Unaweza ukajigamba lakini pia ni ruksa kudiss. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, lakini pengine labda kwa sababu Azma ametumia mistari ambayo ni kama inamponda Joh Makini na ndio maana akapewa sifuri. Lakini hip hop ni moja kati ya I mean, alichokifanya ni moja kati ya misingi ya hip hop.
Mimi naamini hip hop ni culture ya love. Kwa hivyo usichanganye kujigamba na chuki. Unajua chuki inabaki pale pale. Kwa hiyo mimi si promote sana vitu vya chuki. Naamini kuna baro kwenye hip hop, lakini sasa mtu kama huyu hata sio size yangu, sasa anawezaje kubaro na mimi? You know what I mean?
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Last one.
Mi sio size yao.
Nikki Mbishi. Hata sijui naitwa nani, Unju unatokea taifa gani, bongo ni lazima kutumika. Wazee wa nusunusu wamebaki nusulita, na kuhusu kunusurika hilo swala wasahau Nikki Mbishi freestyle sifuri.
Oh yeah. No bars.
No hard feelings, no hard feelings.
Hakuna baadhi hapo.
It's not real.
Joe, umesema ni sifuri kwamba hakuna baadhi hapo.
Not real. Hamna kitu.
Kwa sababu kuna chuki inaingia humo ndani, si ndio?
Na anasema kwamba misingi ya hip hop ni love, right?
Hip hop uwanja. Na uwanja mpana, keki ni kubwa.
Na kila mtu anaweza kukata keki yake, si ndio?
Na sio kwa kudiss au kumchukia mtu.
Unajua kuna vitu vingi unaweza kuzungumza kutoka mtaa uliozaliwa, maisha yako binafsi, au sio? Sasa unajua mimi huwezi kunisikia nikifanya vitu kama hivyo kwa sababu mpaka msanii apate nafasi ya kuingia kwenye my 16 bars. Damn, it's no joke.
Oh yeah.
Kwa hiyo na vitu vingi sana vya kuzungumza, ndio maana mpaka nianze kumshambulia mtu, huo muda nautoa wapi? Sina huo muda. Kwa hiyo mimi nafikiri kitaa kuna content tu, washikaji wanakwepa kuumiza kichwa, alafu wanataka hizo labda ambazo sio poa.
Oh yeah.
Slow mo.
Yeah.
Hapo wakati unazungumzia kuhusiana na hizi lyrics, uliongea kitu kama vile "Why you hate on me", kama vile washikaji wengi wamekuwa wakikuchukia kutokana na kile ambacho unakifanya. And so many times hata katika ngoma imekuwa na huo mtazamo, baadhi ya rappers wamekuwa wakimchana Joh Makini direct. Wewe unadhani kwa nini?
Because I'm a star. Nimebarikiwa vitu vingi. Yaani unajua kama unafanya kitu na watu hawakuzungumzii, jiangalie mara mbili. Kwa hiyo katika hao watu wote why me? Kwa sababu wakiamka asubuhi wananiona mimi pale na wanataka kuwa pale. So inabidi wanishoot mimi. Lakini sasa mimi hawawezi kunidondosha kwa staili hiyo. Mimi nafikiri ukifanya kazi vizuri utapata nafasi yako na watu watapenda mziki wako, utafanya biashara zako. Lakini mimi siwezi kuwa content ya wewe kuuza mziki wako. Chuki haiwezi kuwa kitu ambacho tunaweza kupromote na kukisupport kwenye huu mziki, kwa sababu sisi wote inabidi tuweze kushirikiana kwa pamoja kujenga, kwa sababu music industry yetu ndo kwanza inakuwa. Sasa kama tukianza kuvunjana wenyewe, ukiona mwenzako amepiga step moja kwenda mbele unataka umrudishe nyuma, mimi naona kwangu hai make sense. Yeah.
So unadhani wale rappers ambao wanafanya hip hop alafu wanadisiana wao kwa wao ndio sababu ambayo inawafanya labda wasiweze kufika mbali?
I like that.
Unajua mimi naogopa sana kuongea on behalf of rappers au watu wa hip hop. Nitaweza kuwa mwepesi kujibu maswali ambayo yananihusu mimi labda weusi, lakini sio kuzungumza on behalf of other rappers, sababu wakati mwingine unaweza kujibu kitu kwa mtazamo wako alafu kesho kitaani kaleta mitazamo tofauti. Yeah.
Oh yeah, kizazi au sio?
Nice.
Oh yes.
This is Big Sunday Live kwenye Wasafi TV. Shout out to everybody ambaye anatazama live right now. Wave your flag. Unatazama show kutoka nchi gani, pande zipi? Dondosha comment, lakini pia unaweza ukawaambia washikaji Big Sunday Live Season 2 is back. You already know.
Yeah.
Oh yes, I think Nigeria watakuwa wana collaborate vizuri na Joh Makini kwa sababu kuna collab mbili tayari Nigeria ameshafanya Joh Makini, na this time ametuchana kwamba kuna collab nyingine na Falls kuja kutoka Nigeria, lakini pia kuna Simi pia kutoka Nigeria.
Yes.
So hiyo ni collab ya nne tena kutoka Nigeria. Hebu Joe tuambie kwa kumalizia tu, why Nigeria na sio nchi nyingine nyingi, kwa sababu almost nne sasa hivi pamoja na hizi ambazo umetutajia kutoka Nigeria.
Nadhani wasanii wa Nigeria wakati huu muziki ulipokuwa unaanza kuwa mkubwa, hasa muziki wao, wasanii wa Nigeria wengi sana ndio walikuwa wamekuja kupiga show Bongo hapa. Kwa hivyo wa Nigeria ni watu fulani wajanja sana, wakija sehemu wanasoma mchezo. Mimi naweza kuambia kwamba Mimi collab na Davido mimi sikutafuta. You know what I mean?
Oh yeah?
Sikutafuta. Yeah. Nakumbuka ilikuwa ni birthday yangu, jamaa akawa amenicheki hapo, alishakuwa amekuja Bongo kama mara mbili hivi. Mara ya kwanza alivyokuja nilimtafuta, lakini haikufanikiwa kufanyika. Akafanya My Number One remix na Diamond akaondoka.
Yeah.
Mara ya pili akaja pia, sikumtafuta, lakini tulikutana kwenye show Leaders pale, nikafanya kitu kikubwa sana. Walikuwepo na managers wake na nini, wakaona kitu ambacho nakifanya. Kwa waliona sababu jamaa ni mtu ambaye ana fan base, tukicollab naye kuna kitu kitafanyika. So alini DM. Umenisoma?
Davido alikudm.
Davido mwenyewe.
Yes, alini DM.
Wow, nice.
You want to see? Sababu ipo kwenye DM, naweza kuonesha sasa hivi. Where's my phone?
Okay. Yeah,
Oh yeah.
Yeah.
Where simu yake iko wapi?
tunaomba tuone bana. Watu
Watu wana DM yana.
Iko nje. Iko nje.
siku hizi wakijibiwa na wakichekiwa na wasanii wakubwa Marekani wana screenshot wanatupostia.
Yo, lakini yani
Okay.
But
my point is this, it was not a big deal. Ni kwamba ni lazima mjue kwamba mziki wetu ni mkubwa na hapa kuna watu wenye talent na wanafanya vitu ambavyo vinaonekana.
yeah. Most definitely.
Yeah, so nilitengeneza wimbo nikamtumia, tukaweka maneno ya Kiswahili abadilishe anavyotaka, lakini akapenda kuimba kama ambavyo ulisikia aliimba Kiswahili vile vile.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri wasanii wa Tanzania na wa Nigeria tumekuwa na hiyo chemistry kwa sababu wasanii wa Nigeria wamekuja sana Bongo hapa.
You already know.
Okay.
Yeah.
So guys, make some noise once again kwa Joh Makini, lakini hawezi kuondoka hivi hivi.
Yeah.
Bas Lizzy, can we get it right there real quick?
Yeah.
Get it right there real quick. Na hii inaenda kwa wale wote ambao wanatazama right now na wale wote ambao wana ndoto zao. They can make it, au sio? Joh Makini, thanks for your time.
Yes.
Big Sunday Live.
Now on stage, moja kati ya watu ambao wamepave way kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. Oh yes.
Amefungua milango kwa wasanii wengi kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya wasanii ambao pia amewashika mkono upcoming artist mpaka wakawa mastar, wakatoka kuwa mastar, wakawa legend, mpaka kuwa masuperstar, and now he is a mogul in the making.
Yeah. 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 Yeah.
I'm talking about AYA
What?
Saya.
Let me talk to you.
Yeah.
Hey,
Nataka kusema sana.
Zay,
No sana.
Yes, sire.
Master kabisa.
Fulani.
Hey,
AY.
Say, mikono. Onyesha kama fagiri mabaki. Onyesha kama fagiri mabaki. Onyesha kama fagiri mabaki. Onyesha kama fagiri mabaki shamba se. Nyosha mikono ishara tumapiga bao. Nyosha mikono ishara tumapiga. Nyosha mikono ishara tumapiga. Nyosha mikono ishara tumapiga. Yatazama vyema macho yangu right now.
right now,
Nishapita mambo mengi hata zaidi.
zaidi yao
Unapong'ata kwangu na kupulizia kwao, unapochoka zaidi baada kona mimi nacheka nao.
kwao. Ho,
Lona kupa kweli baada kona na spy.
ho,
Jete beni gwani sana binti sisabai.
ho.
Nyote binti tete bunge kuchunguze. Vipo chunguze sema nasema mind your business, juu stara maisha yangu sitaki ubishe odi kwenye kila siku nayafuatilia nayo ya angaikia, lakini uweze kuni usoni nimeshakata kupiba, nilikuona mwema kumbe nishakusoma nikiwepo mtupa wanitondoko na nichoma.
Mind your business. Maisha ya fuatilia, angaikia, haribia, sha, sha, niki, nani,
Sasa kama unaona kama unaona nje mchana ha niko mara zaidi ya chuma cha pua, sitaki nikijua wangu moyo wako najua lango ngome yangu bona dogo bongo mchukie, ndo maana bado mi mpaka Mungu wa ni napasua shida zangu kwani zina kusuni, hata raha zangu zina kusuni, pia maisha yangu yana kusuni.
chuma cha pua, najua, ndo maana bado mi napasua we
Oya oya, onyesha kama fagiri mabaki, onyesha kama fagiri mabaki shamba, onyesha kama fagiri mabaki, onyesha kama fagiri mabaki shamba.
jambo kisha
Nyosha mikono ishara tumapiga bao, nyosha mikono ishara tumapiga bao, nyosha mikono ishara tumapiga bao, nyosha mikono ishara tumapiga bao.
hey, piga bao bao,
Yes, sire.
hey,
Yeah, yeah. Say, hey, hey, here we go now. Yeah. Z, Z, go, Z, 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 go, Z. Picha linaanza shadata, picha linaanza shawaka, picha linaanza shachanganyikiwa, picha linaanza shadata.
kiwa
Kweli ndio. Kwa jinsi ninavyomwangalia akinipatia kwa nyuma na Pamineso, moyoni ananipa mateso, wakishwela matendo ghetto, kama pendi za dezo, nakula macho, five star girls si mchezo, hebu ona, hebu ona, twende wote kweli mie kwa jinsi navyomwangalia akinipatia. Yes, I. Yeah. Eh bana, hii ndo ngoma dude jipya linaitwa Stakaba au vipi? Let's go now. To bang now. Yeah.
I got a majesty. See what chubby bodies chicks. Pump up the tamu. Asante kwa kunipa vitamu. Morning glory. Yeah. Huku tukipiga ma story. I love the way you moaning. Hakuna siku nisha kubwa boring, yeah. Mami yo kwangu wendo queen. Mami yo kwangu wendo queen.
Here we go, say.
Daddy oh, kwangu endo king.
Here we go, say.
Daddy oh, kwangu endo king.
Ha.
Badman dodo nimepata. Paka mbona kuna matata. Sasa cheki tuko tap tap. If you don't know, baby ushindwe wewe. Mimi nawaza mbele. We gon' talk kwa kilele. Wacha waongee, wakichoka wameze viwembe. Mimi nawaza mbele. We gon' talk kwa kilele. Wacha waongee.
Booyah, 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 booyah.
Yes, sir.
Wagwan.
Kizazi sana.
Big Sunday Live.
Tuko live right now. Wave your flag, drop your comment, tazama show kutoka pande zipi? Ni surprise juu ya surprise. Yesaya, inakuwaje?
Poa kabisa, niambie.
Kizazi,
It's been a long
Fresh.
ushindi ni mwingi.
time, bro.
Look at you.
It's been a while, huh?
Uko poa?
Yeah, niko poa I say.
I don't know, man.
Nimefurahi sana kuona leo.
Hata mimi nimefurahi kuona.
Tunaonana mara moja kwa mwaka.
Kabisa.
Na inakuwa kubwa.
Utaweza kwenda Marekani?
Ina basti.
Watu wanaishi Marekani ya Miguel.
Watu wanaishi Marekani.
Watu wanaishi kwenye visiwa.
Bwana wewe.
Unajua nilikuwa natafuta uko wapi, kumbe ume
Si ndio
Watu wapo kwenye mayachi.
Yuko kwenye audience.
najaribu kutafuta connection hapa at least.
Watu wapo kwenye mayachi wametulia.
Unajua kabisa mimi ni partner wako. Kwa hiyo nikitoboa mimi umetoboa.
Mimi niko hapa hapa.
Oh, kwa micha wako au?
Mimi niko hapa hapa Bongo, acha mambo yako mzee vitu.
Marekani hapa.
Watu wana maswali mengi sana AY juu ya uraia wako sasa hivi. Una passport mbili?
No, sina passport mbele. Mimi ni Mtanzania, na passport ya Tanzania, lakini ni mkazi wa Marekani pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo nilipewa permit ya kukaa Marekani pia.
I like that.
Kwa hiyo ni kama 90% raia kule.
Green.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini pia chanjo yako ya COVID-19, uviko 19, ni kama ulifanyia Marekani, na nadhani wakati huo hapa mambo ilikuwa kama bado hayajakaa sawa. Nao sasa hivi umeona Tanzania chanjo inafanyika and stuff like that.
Yeah.
Experience ilikuwaje kufanya chanjo kule Marekani?
Kwanza ni kwa sikuwa na hofu kuhusu chanjo kwa sababu tushafanya chanjo nyingi. Hata wakati huo nafanya process za kukua mkazi kule nilipata chanjo karibia 6 nadhani 7. At the same time, Kula sindano kama 6. Kula ya ndui, unakula ya manjano, sijui unakula ya ini, sijui unakula ni, yani
Sita.
Kali hiyo.
yeah, so baada ya pale unajua kuna marafiki zangu wako kule, kuna ndugu zangu ambao pia wameshachanjwa, kwa hiyo nilikuwa naona hawana effect yoyote, unajua, lakini inategemea na mwili wa mtu, lakini kwa hamna kitu chochote cha kutisha. Na mimi nikawaza nikasema ni bora kinga, nani bora kinga kuliko tiba.
I like that.
Yeah, so nilivyoangalia nikasema ni at least ni na mimi nichanje niweze kusaidia, kwa sababu nimepoteza marafiki, nimepoteza ndugu, nimepoteza watu ambao nawajua nategemewa na familia. Wiki hii iliyopita yenyewe kuna watu wameondoka karibia watatu na wafahamu, so why usifanye kitu kama kile kwa ajili ya kuokoa watu wengine?
Damn. Yeah. Yeah. Du, pole sana.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nirudi kwako AY. Hapo katikati kulikuwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu of course walikuwa wanahusisha ndoa yako. Na stories zilizokuwepo ni kwamba ni kama inaonekana AY ametengana na mke wake, kwa sababu watu wengi pia wameona sasa hivi hata ile kuposti sana familia yako imekuwa sio sana, na ukiposti ni umemposti mtoto tu na si mama. Na hata siku ya Father's Day pia uliposti picha ukiwa na mtoto wako pekee na mama pia hakuonekana. So maswali yakaendelea kuwa mengi kwamba yawezekana ni kweli ndoa ya AY sasa hivi haipo kama vile ambavyo ilikuwepo mwanzo. So as long as uko hapa leo unaweza uka clear the air na kuwafahamisha watu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu hawaoni kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo.
Okay, Mama Aviel kwanza hapendi sana mitandao honestly. Mimi nilikuwa na force tu sana kumweka, unaelewa eh? Na kingine ni kuwa
Nikuja gundua kwamba nikimweka sana mtoto watu wanachukua ile picha za mtoto wanaenda kutangaza biashara zao. Hicho kitu sikuwa nakipenda. Kwa hiyo nikaamua ku remove hiyo kitu. Cha tatu ni kuwa kwa mfano watu wanavyosema mimi yule ni wife wangu bado. Ni kuwa yeye anasoma yuko Marekani, na kiukweli ni kuwa Marekani huwezi kuishi na mtoto mchanga. Mausigeli wa kule mwanangu kuchekecha hivi, yani kwa mwezi unaweza kucheua buku 2, buku 3.
Dola hizo.
Yeah, kwa hiyo tukapiga hesabu tukaona bana bora mtoto akae kwa bibi yake Rwanda, kwa sababu mimi nasafiri pia sana na sitaki, mimi napenda niishi na mtoto ambaye hata akifinywa na mtoto na dada wa kazi ananiambia amefinywa. Sasa akiwa aongei pia ni shida. So sasa hivi ametimiza miaka 3 juzi na ameanza kuongea, kwa hiyo nasubiri vitu vingine. Kwa hiyo mama yuko Marekani na hata nilipokuwa Chicago pia tulikuwa huko, na kwa kibongo bongo watu wangetegemea picha sijui kufanya nini. You know what I mean?
Pete pia watu waone, wanaona kidole cheupe imekuwaje?
No, hiyo ni maamuzi tu ya mtu. Ni maamuzi tu ya mtu, ya. Na tunaongea full time. Tuko tunaongea. Na mimi mtoto yuko kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wa mama sasa.
Yeah, kwa sababu mimi wazazi wangu hawapo, walishafariki. I wish angekuwepo hata mama au nani, ningeweza kusema labda mtoto angekaa hapa, mngeweza kumuona, ya. Kwa hiyo itafika time atakuja hapa na kila kitu kitakuwa poa, yeah.
Oh yeah.
Haya, wambea wa Instagram tayari mmepewa majibu yenu. Watu wako vizuri bado.
Lakini kuna picha fulani bovu sana la AY amemshika kiuno Mimi Mars pale kati. Na haijakuletea tatizo lolote bwana AY, maana watu wako wanaongea vitu vingi na hiyo kitu ambacho Amigela amekiongea hapo kuhusiana na huenda ndoa ilikuwa ina utatra utatra, and then unaona Mimi Mars kiuno vitu, eh?
Kwanza kitu kimoja, kumbuka kuwa mimi ni AY alafu ni Ambwene pia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vya Ambwene waga sitaki sasa hivi kuviingiza kwenye mitandao ya kijamii. Hata wewe pia I think. Yaani hapa leo hii nikikuuliza, bana wewe mshahara unalipwa shilingi ngapi? Unaweza kusema? Kwa hiyo kuna vitu vyako binafsi.
Hell no. Ndio.
Umenielewa? Kuna vitu binafsi ambavyo sio kila mtu lazima avifahamu. Na kuhusu Mimi Mars kweli pale unajua mbambiko na nini, kwa sababu ni video.
Okay.
Na ndio ka opportunity yako wako kwa kushikashika. Papa.
Kanatokea.
No, kwa sababu let me tell you, yeah, nikuwa hata kabla sijakutana na wife wangu pia mimi nilikuwa naimba, nilikuwa na shoot videos.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mtu akubaliane na mazingira yalivyo. Kwa hiyo kipindi kirefu sana nilikuwa na shoot na wanawake, nilikuwa siwagusi. Lakini sasa huwezi kufanya style moja muda wote mpaka unamaliza mziki, unazeeka. Eti sijai kushika mwanamke yote hiyo sio. Sasa hivi yani mbambio mbambio.
Sasa nauliza kwa nini kwa Mimi Mars? Yaani swali linakuja sawa, lakini why Mimi Mars?
Sasa ndo nimeimba nayo wewe vipi unaumwa nini?
By the way,
You already know.
Kwanza wewe ungemwona yule ungefanyaje? Na unaona stakabali ilivyokaa ile imenyoka hivi.
Ningechukua modo mwingine
Sasa ungekuwa umefanya bonge la kosa mshikaji wangu.
mimi najua FA na AY ni washikaji sana, ni watu wa karibu sana. Yaani ukimtaja FA usipomtaja AY, usipomtaja, I mean ukimtaja AY usipomtaja FA unakuwa hujakamilisha. Lakini nakumbuka tulishawahi kupiga story na FA na nadhani alikuwa ametoa, ilikuwa ni ngoma gani ile ome?
Waendelea tu.
Ilikuwa ni waendelea tu.
Na Hanscana yupo hapa hapa.
Na yes, na Hanscana, na tukamuuliza FA kwamba mbona kwenye video umeonekana like yani models wewe ni model usiniguse. Yaani mimi yani sitaki mazoea, si unaelewa vizuri. Na tulipomuuliza kuhusiana na hilo akasema no, unajua kuna time inafika, kuna umri, kuna familia, unajua inabidi tufike time tuheshimiane. Tunaweza tukafanya video ikawa kali lakini isiyo nayo mambo kama ambavyo vijana wa sasa hivi wanafanya. Kwa AY imekuwa ni tofauti. Yeye anasema kwamba ha, mibambio hiyo tena mtoto amesimama kawaida.
Okay, ngoja nikwambie, sometimes unajua sisi tunavyofanya video inabidi uwakilishe ujumbe. Sasa uweze kusema mami yo bwana wendo umemshika mkono hivi kama mko kwenye mnazindua mwenge.
au mnaimba kwaya
You know, kwa hiyo sometimes lazima udeliver. You know, hiyo kitu ila ilimcost mtu anaitwa Sean Paul.
Kwa Jiga.
Unakumbuka
kwa Beyonce,
Kwa Jay-Z.
kwa Beyonce akazidisha ile.
Yeah.
Ikabidi ipigwe video ambayo ukiangalia video ya Beyonce na Jay-Z inaitwa Baby Boy, eh? Baby Boy, yeah.
Sean Paul
Yeah, Sean Paul, Baby Boy.
Yeah, Sean Paul
na
Yeah, Beyonce.
na Beyonce.
Beyonce.
Yeah.
Ukiangalia ni kuwa set ziko tofauti, yani wewe dance huku wewe ruka ruka huku.
Imeisha.
Yeah, so inategemea na boundaries za watu unajua, kwa sababu kama mimi naweza kuamua mwenyewe kwa sababu hii ni kazi yangu. Sasa nategemea FA labda kapigwa biti huko na bi mkubwa. You never know.
I like that.
Au hata yeye mwenyewe binafsi kaamua tu mimi standard yangu iko hivi. Yeah.
Oh yeah, talking about ngoma yako mpya Stakaba ni kali sana, lakini like few hours ago kabla hujaja hapa kwenye show, umeenda Instagram na ukapost ukaandika bila unaija wala usauz na chuma kina bang. Tunasaidia kujenga vya wenzetu wakati vyetu hatujavimaliza. Nyumba zao zikiisha watatufungia nje. Tuache kuwa wannabe. Ni kama vile hapa kuna mtazamo the way ambavyo muziki unaendelea sasa hivi, ulikuwa unazungumzia kwamba ngoma haina usauz wala unaija lakini na bang.
Yeah.
Ilitokana nini hii caption?
Ngoja niwapeni mfano mmoja wote mnaweza kusikia. Mnavyojenga hii studio hapa, kuna nyumba ya pili wanajenga studio kama hii. Kuna nyumba ya tatu wanajenga studio kama hii. Alafu wewe wakati umefika hapa, kabla hujafika sehemu ya kupaua, unaanza kumsaidia jirani yako kabla wewe hujamaliza. Yeye hana hata time ya kuja hapa. Sijui kama unanielewa. Sasa kwenye music ni kuwa watu wana protect territory zao. Siku nikiona Wizkid anaimba mapiano mimi nitagalagala hapo. Ila nilipenda Burna Boy ameimba nini? Nasifiwa na kupendwa na madenda ile ya Dully Sykes.
Remix ile
Yeah.
Nilivyoiona ile nikasema ehe, sasa wa Niger sasa ni wagumu wao kufuata bongo flavor zetu, at least wanaanza kuingia kwenye melody zetu.
Kainama.
Ndio jinsi ya kumvuta mtu. Umeelewa? Mimi nimefanya kazi na Maphorisa, sijai kuitoa. Ameimba bongo flavor, hajaimba mapiano. Umeelewa vizuri? Nia na mazumuni ni kuwa sisi tumejenga bongo flavor. Wao wana mapiano, sijui mziki wao wa Kwaito wa huko South Africa. Nigeria wana Nigeria zao. Ulishawahi kumuona Nigeria anaimba nyimbo za South? No? Si ndio? Hata ataimba mmoja, wale wa giant wakubwa wale, labda ameenda kalipwa kabisa hela nyingi ndio akaenda kuimba.
Davido.
Yes, lakini anaimba kwa maslahi. Ushaona Wizkid ameenda kuperform South Africa kwenye stadium kama the way anavyo perform O2 Uingereza?
Hapana. Hapana.
Ni kwa sababu South Africa wana protect territory yao big time. Na kwa sababu jamaa tu wa Nigeria wamewasoma wa South, nao wana protect territory yao pia. Kwa hiyo tunauliza swali moja. Wakongo wakihiti tunaenda kuimba wa Kikongo. Wakaiti mapiano tunaenda kuimba mapiano. Wa Nigeria wamekuja tukaanza kuimba kama wa Nigeria. Swali langu ni hivi, Wasomali wakiamua kuhit na tutaimba Kisomali?
It's a business.
Oh yeah.
It's a business.
Wanasema ni biashara.
Wanasema biashara ya muziki.
Biashara ya muziki. Why wewe unakuwa unafuata watu badala wao kufuata wewe? Sijui kama unanielewa. Inatakiwa maji, watu wanafuata maji, lakini unatakiwa kwenye industry kama hii inatakiwa maji ya kufuata wewe. Yaani usifuate mkondo wa maji, unatakiwa wewe uende hivi na maji ya kufuata. Wewe chimba mtaro, maji ya kufuate.
Lakini AY, hapo hapo tulikuwa na Joh Makini alisema kwamba so long unaimba mziki wa Afrika it's all good, yani kwamba it doesn't matter unaimba Niger,
My brother, let me tell you my brother. Mziki ni wa Afrika lakini watu wana territory zao. Umenisikia?
sawa?
Unaweza kwenda Nigeria hata kama ni wale hawakupigi mziki wao kule, mzee wangu. Hawakupigi. Kwa hiyo kila mtu lazima protect territory yake. Wewe sio maneno yangu na FA nasemaga ni maneno yangu sio sheria, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ukitaka kufanya fanya. Lakini just know that umeshindwa kumalizia nyumba yako, unamsaidia jirani. Mwisho wa siku nyumba yake itaisha, atakufungia nje, atalala ndani.
Talking about hiyo territory ambayo nazungumzia hapa, like a month or so ago uliwahi kueleza historia ambayo ulikutana na changamoto kubwa sana wakati uko nominated kwenye tuzo za MTV na ukawa kwenye the same category na watu kama kina Jay-Z.
Yeah.
Na at that time pia Diamond alikuwa nominated kwenye BET, lakini ukaona ni kama vile bado kuna ile kuvutana na kuna watu wengine inabidi wasifike katika hizo nafasi. Ndio hiyo territory ambayo ninazungumzia hapa, kwa sababu wewe ulikuwa kwenye category na Jay-Z kwenye MTV, yeah.
Yani Jay-Z, Kanye, yes, yeah.
Lakini haukupata that support, na pia ulikuwa unakutana na wakati mgumu sana hata kwenye hiyo category. The same thing ulichopitia ndo the same thing ambacho labda Diamond alikuwa anapitia hapa lately.
Kweli. Ndio vitu kama hivyo. Yani ni lazima uprotect territory yako. Yani kwa mfano ni kuwa wale wa Kongo jamani, nyie kuna vitu viko wazi. Mshaona wa Kongo wamebadilika, wanafuata mziki wa mtu mwingine. Na mziki wa Kongo ndo mziki ambao uko strong Afrika nzima. Kiasi kwamba hata wimbo za P Square ule wameimba wimbo gani ule wana yani mpaka unaona wanafanya collab na kina Koffi na kina nani na wanaimba inaitwa nini ile wimbo wao fulani hivi. Ukiusikiliza ni Lingala. Lakini ni wamepiga ni wapopo wa Nigeria. Umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio unakuta haya ni Wakongo wamefikia sehemu. Huwezi kuona Fally Ipupa anaanza kuimba kama Msauzi. Umeshaona? Sasa hiyo ndio ku protect territory yako na protect territory yako. Yaani inachotakiwa ni hivi. Mimi leo Mchana unavaa njano leo, unavaa kesho njano, kesho kutwa njano, mpaka mimi nivutiwe natakiwa nivae hivyo. So eti mimi nikivaa njano leo na wewe unavaa njano. Nikivaa blue, akivaa blue unaona mimi hapa kwa blue. Akivaa kijani unavaa kijani. Wewe utajijenga lini? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana imefika time kama vitu vimetawanyika hivi.
Yeah.
Wakati tulikuwa tunaenda katika nafasi nzuri sana. Na honestly unakaa nao watu wa nje wa hizo sio wa Niger sio wa nani. Wanatu ndio maana inaitwa wannabe. Mnajua wannabe maana yake? Ndio nimeandika kutamani kuwa, yani wewe unakuwa kama mimi mbona nataka kurap kama Jay-Z, kwa hiyo una rap kama Jay-Z, lakini wewe huwezi kuwa Jay-Z.
Tamani kuwa.
Kwa hiyo maana yake wewe unaweza kuwa unatengeneza mapiano, huwezi kumzidi Msauzi kwa sababu yeye ndo mwenye mziki wake ule.
Okay. Kwa nini kifanyike kama Godfather wa game ya Bongo Flava?
Sorry?
Nini kifanyike sasa? Kwa sababu tunaona kama ID yetu ya muziki na yumba, mara singeli, mara tarabu.
Mimi si muamuru kila mtu afanye kitu. Mimi natoa mtazamo wangu. Umeelewa? Kama kitu nakiona hivi, ndio maana nilikuwa nasema jamani, mziki hapa tulianza mkoa kwa mkoa zamani hizo, enzi za kina Salamu hizo.
Yeah.
Mabingwa sijui wa Morogoro, kwanza unit wako Dar Sinani, baadaye ikaenda ikafika kitaifa.
Yeah.
Na mimi nikasema no, huu mziki hauwezi kubakia hapa, inabidi uanze kuingia Kenya, uingie Uganda na nini.
East Africa.
Kwa hiyo wewe unatoa mtazamo, anayenielewa nielewa, asiyenielewa atajijua mwenyewe. Umeelewa?
Yeah.
Lakini tunajua kabisa ili chaka ili sio chaka. Wale jamaa wanafurahi jinsi ambavyo ni kama ngoja, ni kama hivi. Wewe si mtangazaji?
Yeah.
Alafu wasikie watangazaji kama watano wa labda radio za mikoani, wote wanaongea kama wewe. Wanaweza kuwa wakubwa kuliko wewe kwanza.
Hell no.
Hell no, right? Aya, kingine ni kuwa wanaweza kutoboa. Unatakiwa ujitafute wewe mwenyewe, ubakie wewe mwenyewe jinsi ambavyo unatakiwa uwe katika mazingira yako binafsi. Ndio maana nikauliza yani da, unajua ilifika time yule Cabo Snoop yule prakata tumba tumba.
I like that. Prakatatumba.
Angehit tena nyimbo zingine mbili, wabongo angeanza kuimba kama yule.
Prakatatumba.
One hit wonder.
Si ndo watu tuko hivyo. Kwa hiyo tutaenda hivyo mpaka lini kama hamna mtu anaweza kuwasa?
Oh yeah.
Hii ni wake up call. Unawastua washikaji au sio jamani?
Yeah. Yeah.
Hii ngoma tunakuelekea hii ya kudunda dunda hapa na pale. Kwa sababu ikitoka let's say two years ago amapiano ikuwepo.
Yeah.
Si ndio? Sisi tunaojua muziki tunajuaga huko zamani ilivyokuwa.
Yeah.
Ndio maana hata zile na hao wakina TKZ zamani na kila kitu.
Yeah.
Lakini ninachosema ni hivi. Kama 2 years amapiano ikuwepo na sasa hivi kuna mapiano na kiki kishenzi. Si ndio?
Yeah. Yeah.
After 2 years na uhakika kuna muziki wa aina mwingine utakuja Bongo.
Oh yeah?
Si ni trend?
2
Kwa hiyo watu watashift ujue.
years from now.
You'll see.
Kama kawaida.
Yaani mimi nimeongea leo lakini mtaona itakavyokuwa.
Oh yeah?
Sasa tukiendelea hivi njia yetu tunaenda wapi? Ndio tujue tunapoelekea. Kwa hiyo mimi nimetoa mtazamo wangu na jinsi ambavyo naifeel na jinsi ambavyo naipenda Bongo Flava na jinsi ambavyo tumeipambania toka zamani na mpaka sasa hivi, na watu wengine wanaendeleza fresh kabisa. Lakini the way ambavyo tunaendelea hivi, itafika time ni kuwa hauwezi kumshinda aliyeanzisha kitu.
You already know.
Yeah.
Guys, make some noise kwa AY. Yes, sir.
Big Sunday Live. Big Sunday Live.
Sasa hivi katika stage na waleta kwenu Karigo Kitengo pamoja na Toxi katika Freestyle Battle. Make some noise!
Woza.
Kamata mic.
Hivi we ni MC kweli?
Hivi.
Hatutaki pwapwapwa kibao.
Kamata mic.
Twende kamata kamata.
Kamata mic.
Na huko kamata kamata.
Kamata mic.
Hivi we ni MC kweli?
Kamata mic.
Hatutaki pwapwapwa kibao.
Kamata mic.
Twende kamata kamata.
Kamata mic.
Yes, kamata kamata.
Kamata mic.
Hivi we ni MC kweli?
Kamata mic.
Hatutaki pwapwapwa kibao.
Kamata mic.
Sema yeah. Say again. Yani again.
Aye.
Kamata mic right now.
Mic check 1 2.
Tunaita rap battle kupitia Big Sunday Live na tuko na ma MC wetu hapa wakiwakilisha one of the element ya hip hop. I'm talking about freestyle na tuko na master wa hip hop TZ, the godfather himself, wanamuita AY. Tuko na Karigo Kitengo, we got Tox right here. Utaratibu wetu mnaufahamu, Dakika moko moko, tunapiga beat moja ya kwanza, kila mmoja anachana, kila mmoja anachana, tunapiga round ya pili and round ya tatu. Majaji wako hapa, lakini jaji mkuu atakuwa ni AY. So tunaanza.
Mimi ni jaji mkuu.
Utakuwa na jaji, wewe ndio jaji mkuu.
Ah, ndo nani wewe.
Basi uta conclude, basi uta conclude.
Mimi nataka kuenjoy maana najua hapa shughuli hapa.
Hapa shughuli eh?
Shughuli kabisa.
Tunaanza na Tox right now. Hey, yo, verse to the lead.
Oh yeah.
Yeah.
It's Toxic. Yo, niko na mwanangu fulani anaitwa Kado. Leo nataka tu freestyle tufanye kolabo. Ila mi naona huyu nitamuua bure, maana umeona chini ametinga viatu vya shule. Naonekana mdogo bado huyu mwanafunzi, kwa hiyo hajui chochote, hajui hata utunzi. Kalivaa shati ameliweka tumbo wazi, cheki sura yake ilivyokaa ndazi. Anataka shindane na mimi kitengo, amevaa mwenyewe kitambaa kama mrembo, ataniweza kweli? Si mpya hata pengo. Hivi unajua Kiingereza what is mengo? Inaonekana hata Kiingereza ukijui. Watu kama hao mimi hawanisumbui. Cheki jamaa amekaa tu pembeni, inaonekana anazubaa zubaa kama mgeni. Mimi namtuliza, nikupe peni, alafu mwanaume Muislamu una cheni, uone ulichovaa kama hicho ni alamu. We ni vampire leo na kunyonya damu, jui kuwa maisha ya siku hizi sio matamu. Ukichana freestyle single na albamu huwezi
Oi, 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 oi. Jamani, dakika zimeisha.
Hey!
Dakika zimeisha.
Nimewambia leo kuna shughuli
Yo, what's up?
Kuna shughuli hapa.
leo hapa. Hapa shughuli ipo.
Pazito. Hiyo ni round ya kwanza na bado tuko kwenye round ya kwanza.
What's up? Yo, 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 yo.
The same beat katika rap battle haya. Kadigo. Twende dakika moja ya kwake.
What's up? Kaya kanyaga leo dogo. Yo, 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 yo. Cheki, cheki miguu kama Shabani Madobe. Amevaa koti utazani jumba la Kobe. Wewe mtoto mbona unaongea popwapwa? Hapa ujue utakamatwa alafu baba kwa. Cheki mistari kwanza amekunja swala. Mtoto mdogo alafu analeta masihala. Shamwambia kwa mistari panchi utalala. Cheki mdomo wake mtoto anavuta sigara alafu unasoma. Ya, kwa nyasi nitakuchoma. Umeakanyaga Wasafi afu na kukanyaga noma. Toto leo nakupa kinachotakiwa. Una rangi white la sio ya kuzaliwa. Ya kupaka kalolite kama demu alizonazo. Leo nakutuliza kiupeo mpaka mawazo. Yeah, yeah, nakuchukua na kuweka bondi ya kutetea ile mshana, kutetea hata Diamond. Leo umeakanyaga, mistari utataga, utasugua gaga shevu kama Lady Gaga. Cheki alipokaa MC kwanza kapuuza, yani katulia utazani na mtongoza. Nilikausha sababu umenichokoza, leo nitakuchukua na kupeleka na kuongoza. Yeah, na maana dogo hapa utambu mic check 1 2.
Haya, Kadigo, Kadigo, yo, yo, yo. Eh, wala hii round ya
Noma. Noma, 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 noma.
ladies and gentlemen.
Nimewambia leo kuna shughuli, yaani kwa sababu hawa shughuli yao wote nawajua hawa.
Yani okay.
Ni shy kabisa.
Jamani, it's just first round. Au vipi bwana? Your rap battle. Tunaanza. Toxi. Nataka shangwe. Yaani kama mtu amefanya vizuri napiga shangwe. Tunaenda round ya kwanza. Toxi. Kadigo. Tuende kwenye round ya pili, unaanza Kadigo.
What's up?
Tupe biti.
Hapa midamu tu, mtoto leo atakubali leo.
Yeah.
Jo, jo, mtoto mdogo anafoka, alafu hata ujua shingo hujamtoka. Yeah, unataka kushindana na Kado, piga freestyle kwangu mimi yani bado. Yeah, kwanza nakuona unataka ligi, una nywele mbaya fosi uweke wigi. Kama una hata hela ya super black, niambie nikununulie, achana na wanaume wa Masaki. Yeah, nikimcheki kwanza ana mbwela, unataka ubato unamweza miziki ya sela. Kado ya kitengo nazidi kukuchezesha, piga freestyle ila kwangu utakesha. Cheki chenye kinaegesha, unaomba mvua unaonaje hata kama ikinyesha. Yeah, aina kweli nampigia misele, songei sana bloka huko, pigeni kelele. Leo kakanyaga msifagilie nywele, mtoto kwanza anawashwa na hisi ana upele. Cheki anapotembea kwanza ni mshamba, angalia viatu vyake funga hata kamba. Katiba stejini, natakiwa ujiamini, mtoto wa kike ulibidi utimbe hata na kimini. Leo hadharani na kulisha makande mbele ya live kipindi cha Big Sunday. Yeah, watu wanakuona kwenye video, mtoto wa kike ila hana hata makalio.
Out jamani. Hii ni the second round.
Noma.
Ladies and gentlemen, hii ni second round. Hii ni second round. Umesema pazito hapa.
Noma, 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 noma.
Eh, wamesema leo pazito hapa.
Ah, leo pazito wallahi nakwambia.
Sawa.
Panachimbika bila nakwambia.
Panachimbika, si ndio?
Yeah.
Acha tuone. Oya, Toxic round yako sasa hivi.
Yeah.
Naomba DJ.
Yeah. Yo, naona huku.
Umekaa kwenye masikio au nisikii fresh nisikie kwenye redio, naambia leo utawambia na wenzio, mbona umevaa viatu vya michuchumio, alafu ujue ni mtoto wa kiume, inabidi mwanangu sometime ujitume, usiniangalie hivyo nafikiri unanitisha. Kwanza nakufananisha na demu wangu Aisha, hiyo staili yako mwana haiwezi kanitisha. Yani huyu tu hapa kitenge kumvisha, anajikuta mchanja, viatu hujafunga kamba, ye mwenyewe mkimfungua kiunoni anashanga. Mimi sitaki kuongea na mizozo, usinionyeshe ujinga. Fulu uozo. Alafu ananionyesha tumbo lake ananiboa, huyu mchizi ni mchafu, ukimcheki hajanyoa. Usitake kuntisha, mimi ni mtoto mdogo, mara nakaa na uongelea mpododo. Mpododo, kwani wewe mpododo una au unataka mpaka nikuzungukie nyuma? Huku nyuma vipi utakuwa nao? Kichwani amebaki na alama ya mshangao. Kudadadeki leo nakupiga bao kama leo, huku nasema I say wow.
Wow. Bwana, hii ni second round. Ladies and gentlemen, ambao unatazama kupitia Wasafi TV, wanaita the Big Sunday Live Rap Battle.
Eh bwana, noma.
We got Kadigo, we got Toxi. Here round tena. Tunaanza kwa Kadigo. Nikimgusa kama amefanya vizuri, you guys make some noise, right? Kadigo! Toxi! Naomba maoni yako AY, naomba maoni yako AY.
Moja moja.
Moja moja.
Moja moja.
Sasa tunaenda
Hii inaitwa do or die sasa.
yaha, hii inaitwa grand final.
Yeah.
Tunaenda kumaliza round ya mwisho, round ya tatu right now.
Yeah.
Unatazama kupitia Wasafi TV. I'm your host with the most, wananiita Ray Mshana aka the Young King Morento Pa. Siku hizi wananiita Deleke tu mtoto Masaki wa Bongo na mambo na mbwembwe. Tunaanza talks right now. DJ, drop that beat, verse to the lay.
G.
Yeah.
Oh yeah. Yo. Oh G O. Kwanza kwa mbembwe naanza na kikohozi, anajikuta ni mgumu ila ukimcheki tozi. Na mimi sitaki kwa sababu kuna kiyoyozi na ujamaa na ukawere mesahau dozi. So msimshangae kwa jinsi anavyochana na mistari yake tu yote nafanana. Sijui imekuwaje dika upata msafara, kwanza mode uje anashindana na Manara. Hivi utaweza msafara kuushinda? Yaani Diamond AK niite Simba. Huyu jamaa sijui wapi sehemu alotimba, amekuja na nguo ila ataondoka na mimba. Anijui fresh, mimi ni mtu mtata, watu kama nyinyi mkisogea na wakata, bora tu kaende ukacheze kibao kata, ila kwangu mimi mwanangu bila wembe na kukata. Sehemu nilipofika mimi wewe unikuti, kwanza staili zako ushindane na Mbaluti, ushindane na Mbaluti mwana ujipange, maana kwangu mimi sitoagi kwa mpalange. Ukienda kwa Ambaluti utatoa naye, ila kushindana mimi mwanangu labda baadaye. We mtoto mdogo unajiita mkubwa na hilo cheni lako ulovaa kama.
Yeah. Aya, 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 easy, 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 easy. Bwana, ni time sasa hivi ya kumsikia Kadigo Kitengo katika round ya tatu actually.
Wosa, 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 wosa.
Hii hapa ndo rap battle kupitia Big Sunday Live two season.
Mic check 1 2.
Okay, Kadigo versus Dope.
Yo, yo, what up? Mic check. Naona dogo umeuchokoza moto, alafu mrembo una sura ya kitoto. Leo nakuwasha utazani msokoto, mbele ya stage nakupa mkongoto. Yeah, natamani kukubambia. Mtoto mzuri kwanza ananipa hisia. Freestyle gani ambazo atawapigia? Kila kichana neno lazima mtaje maidia. Yeah, ina maana hapa ushasanda, usongee kiuno tu hujavata mkanda. MC Gao unashindana na Mteganda, leo nakukalisha kama nilivyomkalisha Mteganda. Klausi, mtoto analeta mashauzi. Ana sura nyeupe kama mtoto Aisha Mashauzi. Yeah, japokuwa sio mamako. Leo nakuchukua na kupeleka sehemu ambako panapotakiwa mbele ya Wasafi TV. Toto una lapu ila kwangu hauna CV. Leo nakutafuna utazani Big G. Tena kutuliza ndani ya ili hapa GG. Tuko zoom, afu mtoto na kuzoom. Huwezi kushindana na mimi kitengo na majukumu. Una shavu zuri mbele ya mic na yeah. Unaona watu wanacheka.
Yeah.
Mnaonaje mtoto kimkamata nikamteka?
Hold it, hold it, hold it, hold it, hold it, hold it, hold it.
Yeah, mic check 1 2.
Yeah, bwana, hii hapa ni round ya tatu actually.
Noma.
The round ya mwisho kabisa kupitia the Big Sunday Live, na hii hapa ilikuwa inaitwa rap battle kati ya Tox pamoja na Kadigo Kitengo. Sasa nataka mashabiki muweze kujibu kama majaji, AY atafinalize kabisa. Piga kelele kwa Toxi, piga kelele kwa Kadigo Kitengo. AY, tunaomba ufinalize.
Mimi sijaja kujaji man. Mi honestly nimeenjoy sana, nimecheka, nimecheka, ni machozi yalikuwa yananitoka jinsi ya lines.
Kwanza hao wote ni the best man kwenye freestyle sasa hivi kizazi hichi hawa jamani watu wa beard, watu wabaya kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, kabisa. Na leo ndo mara yangu ya kwanza tumekutana nao. Kado pamoja na Toxic.
Yeah.
Na honestly nilikuwa naona, unajua mimi nafuatilia kila kitu kwenye YouTube na nini. Kwa nilipoona nimefurahi sana kuona, na leo walipokuwa wamefanya wamedeliver vizuri sana. Mimi binafsi sitaki kusema nani wa kwanza nani wa pili.
Ndio, ndio.
All the best, wao wawili wote ni wakali na wanaweza kufanya makubwa sana kwenye industry.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, hayo ni maoni ya kwake A to the Y kupitia Rap Battle ya Big Sunday Live. Na kwa usiku wa leo, ladies and gentlemen, naomba nimtangaze mshindi wa Rap Battle ya Big Sunday Live ni bwana, zawadi yako utaenda pale Director Jamal atakupa zawadi yako bwana Kadigo. All the best bro, all Gucci, all good.
Asante, asante.
Pamoja sana, right?
Big Sunday Live.
Inakuwaje? Ni trendi nimeachika, siniposti Juma Lokole. Yaani nianze kufilisika alafu nijifanye mlokole. Yaani mimi nishindwe kula eti kisa tumeachana. Wakati ukiniunblock kesho yake tunarudiana. Wote sema twende tena. Yaani unipeleke disco nirudishe bila demu. Nisikujigijigi kisa unanitaga shemu. Nitume na ya kutolea hujawahi nipa gemu. Vunja bei na Mobeto eti ni mtu na shemu. Wote sema twende twende twende. Nauliza we eti mwanamke hapigwi analambwa
Kisigino.
Nasikia Shilole Uchebe kamng'oa jino. Nesi katuma majibu kaleta kipimo. Ana kasura kazuri
ila na bonge la shi.
Awe. Nauliza we awe. Wote sema awe. Sisikii sema awe. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka nisikie Whozu, Whozu, Whozu. Ambaye haimbi haendi mbinguni walai. Asiyeimba haendi mbinguni kuanzia leo hii. Akifa haendi mbinguni, nimesema. Twende. Naona kisa kuju. Mezidisha sifa mpaka mmenyoa vi. Stali za singeli mnacheza nyimbo za meninyima lifti ankoli una roho. Kivua viatu mguu kama cheki mwili mzima umeji. Unawadhauri simshua. Vitu vyako feki bado unauza. Unajisahau lisha chenji unaminya. Wanasema gege. Maneno maneno mengi. Kubishana mispendi. Ila kweli wote amwendi nyinyi. Te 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 te. Swasikii mnasema ndo ushafeli we. Huo ndo ukweli we. Ndo ushafeli we. Te. Kingalelo cheza kingalelo. Kingalelo twende kingalelo. Kingalelo cheza kingalelo. Machali wa kaskazini piga kelele. Wote. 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 Tunafukuza chawa, tunafukuza chawa, si ndio? Nataka tuimbe wote. Nataka Tanzania nzima na dunia nzima ione vibe. Twe, twe, twe.
Hey! Eti tuache au tuendelee? Mnaonaje tuache? Woza tuache au tuendelee? Nauliza, mnaonaje tuache? Ah, muda wetu wa kukimbia mbele. Hey, muda wetu. We, twende. Cheza, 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 cheza. Sijaona, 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 bado sijaona, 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 sija. Jioni ya leo, jioni ya, jioni ya, jioni ya leo. Sema, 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 tunafukuza. Sio sema, tunafukuza. Sema tena. Shika hapa. Wote. Shika hapa. Shika hapa. Sio sema. Shika hapa. Muda wetu, muda wetu wa kuvuta kitu kali. Shout out to our Vivan boy. Sing along, say. Muda wetu, muda wetu wa kufanya kwenye gari. Twende. Twende.
Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. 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 Kalala, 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 kalala. Kalala nayo.
We!
Kalala, kalala, kalala. Kalala na kalala.
Kala, hey, DJ, DJ, DJ.
Kalala, kalala, kalala.
Naomba sehemu ya Rayvanny irudie tucheze na watu. Naomba msogee wengine baadhi hapo. Tujipange tuangalie hivi, tujipange tuangalie hivi. Twe, twe, twe. Shika hapa.
Muda wetu wa kuvuta kitu kali.
Ayo, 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 tena say. Muda wetu,
Muda wetu wa kufanya kwenye gari. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze.
Twende.
Kalala, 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 kalala. Kalala nayo. Kalala, kalala, kalala.
Kala, twende.
Kalala na kalala. Kalala, kalala, kalala.
Wote.
Kalala nayo.
Wote.
Kalala, kalala, kalala.
Wote.
Kalala na.
Sema. Leo, leo silali mwenyewe. Leo nalala na wewe. Leo wote. We, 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 we. Cheza, cheza nione, cheza, cheza nione, cheza, cheza nione. Twende. Kimbia mbele rudi nyuma wewe tikisa wewe. Kimbia mbele rudi nyuma wewe tikisa wewe. Twende. Kimbia mbele rudi nyuma wewe tikisa wewe. Cheza cheza. Cheza cheza.
It's the kids.
Tunafukuza. Tuna nani? Tunafukuza. Tusikii sema. Tunafukuza.
Muda wetu, muda wetu.
Yeah! Make some noise!
Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze.
Yeah!
Kimbia mbele rudi nyuma watikisa weze. Kalala.
In the building, ladies and gentlemen.
Here. You already know. Hii ni Big Sunday Live, tuko live kwenye Wasafi TV.
Yes, yes.
Yes.
Big up kwa kila mtu ambaye anatazama right now wherever you are. Najua una enjoy show na
Oh yeah. Kabisa.
Oh yes.
hapa ni more surprises na hii ni season 2 ya Big Sunday Live.
Oh yes.
Bigger, better than before.
Yeah man.
Yes.
Nikukumbusha ambao unatazama right now kupitia Wasafi TV.
Yeah. Eh.
Kung'aa kwetu kote kupendeza, tumependeza kwa ajili ya Vunja Bei.
Pa. Eh.
Wako pale Sinza, Kariakoo na mikoa kadhaa.
Twende mbele rudi nyuma tukishaweza.
Yeah. Kwa Vunja Bei ametupendezesha hapa wote, Tambwe, Abigail pamoja na mtoto Masaki.
Hey, hey, twende mbele nyuma. Yeah man.
Kupita pale, chukua raba, jeans, t-shirt kali kutoka Vunja Bei.
Pa. You already know.
Yeah.
Oh yeah.
Shout out kwa kila mtu ambaye anatazama right now and big up to you guys. Mnaleta vibe sana hapa ndani. Make some noise to yourselves.
Jipigieni shangwe.
Si mna enjoy au sio?
Oh yeah.
Mmechoka? Mmechoka? You already know hii ni season 2. Kuna mambo mengi makubwa yanakuja kwenye hii hapa stage.
Yeah.
Hii ndio stage ambapo hapa migari inaingia, michopa inaingia, kila kitu kinaweza kifanyika hapa.
Kila kitu.
By the way, muonekano mpya kwenye show ya kwanza ya Big Sunday Live Wasafi TV Season 2 2021.
Oh yeah.
Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews, niko na yule girl
Yeah.
I'm la.
with Morento right there.
Ray Mshana aka the Young King Pep.
Pa.
Siku hizo ananiita Deleke ati mtoto Masaki, ubongo na mambo na mbwembwe.
Yani ubongo na mambo na mbwembwe.
You already know.
Eh bwana, ndo stage pekee ambayo inaweza kumchukua partner wangu wa Miguel kama Kanye West akiondoka na paa juu.
Alafu nashuka chini.
Alafu anashuka chini.
Naenda juu.
Yaani unachukuliwa kama unanyakuliwa hivi.
Nashuka chini.
Watu wanauliza Miguel amepotelea wapi? Ndio stage pekee, that's what tunakwambia hii ni season 2 ya Big.
Oh yes. Sunday Live.
You already know, yo pal.
You already know. So guys, we got Whozu right here. Bana, nakuaje mwanangu, kizazi ushindi ni mwingi hizi hapa.
Na by the way, toka ngoma imetambulishwa, hii ni performance ya kwanza.
Umechoka?
Yeah.
Kabisa.
Si ndio eh?
Sure.
Amapiano.
Kabisa.
Chawa.
Yeah.
Asante.
Kizazi sana. By the
Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wethere.
Hey,
Kimbia mbele rudi nyuma wetikisa wethere.
why mapiano?
Mimi nafikiri ni vibe tu ya studio. Najua muziki mimi ninavyojua hauna limit. Unaweza ukaimba mapiano, unaweza siku nyingine ukaimba reggae, unaweza siku nyingine ukaimba tu muziki wa kawaida, ukaimba nyimbo hata kwaya. Yaani ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unaamua. Yeah.
Okay.
Nadhani utakuwa umemsikia AY alichokiongea hapa kuhusiana na hii trend ya muziki kwamba ifike hatua, ifike mahali wasanii wa Bongo Flava mtengeneze territory yenu kama ambavyo Nigeria wana aina yao ya muziki na watu wanaiga, basi itokee time Bongo Flava na wao watamani kuifanya. Si unanielewa vizuri?
Kabisa.
So wewe comment yako ni nini kwenye kile ambacho amekiongea? Kwa sababu wewe unasema kwamba unachojua muziki leo unaweza ukaimba kwaya, kesho ukaimba mapiano, kesho kutoka ukaimba nini, kesho ukaimba reggae, lakini AY amezungumza tofauti na wewe ambavyo unatazama.
Ni kweli alichokizungumza AY ni sahihi kabisa, na ukizingatia wale ni manguli wa muziki wa Bongo Flava. Kipindi sisi bado tupo shule, sijui shule ya msingi, tunamsikiliza AY, tunamfuatilia AY. Kwa hiyo ni kitambo sana. Kwa hiyo akiongea kitu hujue kina mantiki kweli na anamaanisha. Lakini kwa point yangu mimi naweza nikasema kwa upande wangu huwa napenda kufanya kile kitu ambacho nakipenda. Ni kweli sio sound yetu, ni sound ya wenzetu ya South Africa. Lakini nilivyoona baadhi ya wasanii wakubwa tu wameweza kufanya vizuri, wamejaribu kufanya sound tofauti. Kwa sababu kuna kipindi hata Diamond naye aliposti, akaposti Insta story, akasema ni vizuri pia kujaribu kutafuta sound tofauti ili kutengeneza mashabiki wapya nje ya East Africa na Tanzania pia. Kwa hiyo tunajaribu tu mimi nimefanya kwa mapenzi, mimi napenda sana mapiano. Yaani naipenda sana, lakini sio kwamba ndo nitakuwa nafanya kila siku wa mapiano. Kuna saa nyingine wanatoa kwa mfululizo utasema ndo bendi.
Oh yeah. Hapa katikati Whozu umeingia kwenye mvutano na Hamisa Mobetto, na before hapo mlifanya kazi mkawa wana, nadhani labda I don't know kama mlikuwa ni wana, lakini mlikuwa mnashirikiana sana kwenye ngoma. Hapo katikati katokea wewe kuzinguana na Hamisa Mobetto sababu tu ulikuwa umeenda na kuongea kwamba kweli Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano na brother wako something like that, Freddy Vunjabei, hicho kitu ambacho Hamisa hakukipenda na akasema Umuombe radhi, umuombe utengue kauli yako kwa hicho ambacho umekisema, kwa sababu yeye hakuwahi kuwa na mahusiano na Fred kwa mujibu wake. Nini ambacho kilipelekea mpaka wewe ukaenda kuongea kuhusiana na mahusiano ya Hamisa na Fred na kuvurugana kwako na Hamisa Mobetto?
Sometimes inatokea mtu unakosa tu una kifua. Unasemaga huna kifua? Kwa hiyo mimi sina kifua, yani mimi kifua changu ni tobo, siwezi kukaa na kitu brother. Yani kwa lolote. Kwa hiyo
Friji linajua nyuma.
yani ni mdomo unakuwa unataka kuongea muda wote kwamba nataka nikuambie ujue.
Aligandishi.
Kwa hiyo kwa Fred na Hamisa mimi naonaga ni watu ambao wa karibu sana, yani kuna ukaribu. Kwa hiyo ukaribu ule sijawahi kudefine ni kuna nini. Kwa hiyo katika maongezi yangu, kuzungumza kwangu na kifua changu ndugu yangu, siku moja nikaropoka bana, hawa wana date. Sasa haiwezekani kila siku unawaona wako pamoja kwenye gari, wanaenda pamoja, hata kama ni marafiki, lakini mimi niliona kama kuna mtu, kuna jambo hapa.
Ile kauli nadhani imekuponza, imekuletea matatizo na Hamisa Mobetto, na alisema umuombe radhi, msamaha umeshamuomba?
Nafikiri sisi bado unajua mwisho wa siku yule ni rafiki yake Vunja Bei. Kwa hiyo wanaonana, tuna yani katika mazingira ya kumuona Vunja Bei namuona pia na Hamisa. Kwa hiyo bado sijaelewa.
Kwa umemuomba msamaha already?
Yani tumesha sisi niiwekeje?
Bado jua linawaka.
Ngoja ni sasa mnanichangia basi nimwangalie huyu ni deal na huyu kwanza.
Alitaka actually.
Hebu niacheni kwanza nijibu. Swali zito.
Au rudi nyuma huku.
Swali ni zito ndugu yangu. Naenda taratibu, si ndio? Tunaelewana huko pia?
Si tumekubaliana kama friji aligandishi kuna jua nyuma?
Mpaka nasahau, eh?
Yeyusha.
Nini?
Endelea kuyeyusha.
Si Ayush, naongea ukweli. Msamaha kuna namna nyingi ya kuomba msamaha. Sio mpaka umpige bana nisamee. Mbona kuna watu wake walinikosea mimi. Kuna mtu alikuja alienda kusema kwamba amenitoa kwenye muziki ni Hamisa. Alinikosea. Kwa hiyo sisi binadamu tunateleza tu. Mimi niliteleza na tuliyamaliza kwa namna tofauti. Au unanikazia mpaka naye.
Lakini alipenda kwenye media kama hivi ndo uombe msamaha, kwa sababu ulienda kwenye media. Kama ulienda kwenye media inabidi pia umsafishe kwenye media.
Hiyo nafikiri aliongea kwa hasira, lakini tulipokutana naye mimi tuliongea tu fresh bana, ameisha fresh hamna.
Kwa hiyo
Kwa nini umemunfollow Instagram?
Kumbe ni mwanfollow tena?
Yeah.
Hasira basi hizo, eh? Yaani
Hasira ndio umem unfollow.
hizo ni hasira, itakuwa ni mwanfollow mimi? Sidhani. Kweli? Una uhakika
huwezi ukamwomba msamaha hadharani.
tushaombana kikubwa. Kwa sababu mwisho wa siku hata yeye pia alinikosea na mimi pia nimemkosea. Tumekoseana. Kwa hiyo kwenye kukoseana kuombana msamaha tunapatana kwa namna ambayo ni ya kikubwa.
Oh yeah.
Sio mpaka tuonyeshe eti bana sasa hivi sisi tumeshapatana, hatugombani tena kwenye mtandao. Hiyo mambo ya zamani hayo. Yaani tatu nayo ngoja.
Whozu una tattoo ngapi mwilini mwako?
Oh yeah. Kizazi. So guys, bado
Kama najibu hivi.
Anajibu kuhusu tattoo.
unawaza eh.
Ndio nilikuwa nazihesabu. Tatu nazo kama tatu majina tu.
Tatu. Ya kwanza
Ya kwanza
ni jina la nani?
kuna, au nikuonyeshe au niseme tu.
Vua tu tuonyeshe.
Evidence eh?
Hii hapa tatu ya kwanza.
Acha tuone evidence.
Ni jina la nani?
Hii ni jina la mama yangu, huu ni moyo una msalaba.
Okay. Ya pili
Okay.
Mama yangu anaitwa Grace. Hii jina la kwanza. Ya pili hii hapa.
iko wapi?
Jina la kakaangu Frank Knows. Akitoka yeye ndo nafuata mimi.
Ya tatu,
Okay.
Ya tatu ni Estukizi huyo.
Zombie.
ya nne.
Ya nne mtoto wangu.
Umesema unazo tatu.
Nimeteleza, nimemsahau dogo hapa.
Ah.
Lola. Ya mamake iko wapi? Kwa sababu kuna ya mama, kuna ya kaka, kuna ya producer, kuna ya mtoto.
Ndio. Toto.
Aliyekusaidia kuleta mtoto iko wapi? Tatu yake.
Kana interview Naomi na nili. Sasa ngoja, nilikuwa nataka nidanganye, ngoja kwanza nijibu vizuri.
Ndio.
Kuhusiana na tattoo ya mama, nafikiri ya mama mtoto, kwa mimi nilimuomba bana, nikamwambia sidhani kama mimi pia nitakuchora tattoo, sidhani kwa haraka haraka hivi. Kwa sababu nakumbuka kwenye mahusiano ya Tunda ya zamani, karibia watu wake mahusiano yake yaliyopita asilimia kubwa waliowachora tattoo washaachanaga. Kwa hiyo mimi naogopaga, naona na mimi nikija nikimchora hapa au naye akinichora ni
Kwamba kuna huo mpango kwamba mnaweza mkaja mkaachana.
Ko hauna mpango.
Kuna huo mpango kwamba mnaweza mkaja mkaachana.
sasa mpango ndo sisi mapenzi yakizidi sana ndo unajikuta mwenzeo unachora kama msanii wangu ndugu yangu Baddest.
Oh yeah.
Kwa hiyo Yaani inategemea na feeling yako siku hiyo itaamkaje. Unajua kuchora tattoo ni hapana, leo ngoja nikuchore mama. Hata siku nachora hii alikuwepo akaniambia tattoo nzuri, nikajua linki anatafuta.
Ya mpenzi yani ni ngumu.
Umezungumzia hapa tattoo ambazo Tunda amechora za ma ex wake.
Na washapigwa maua ama nini.
Hold up a little bit, hold up a little bit. Za ma ex wake ambao umeshapita. Ukiziona sasa hivi unazichukuliaje?
Naona ua, ngine naona sungura, yani naona nini. Kwa hiyo sioni, yani sijaona, sioni majina tena.
Amezibadilisha.
Yaani naona kuna ua.
Zimebadilishwa.
Kuna kindege hapa, yani zote ni wamefutwa.
Yeye hajafikiria kukuchora wewe.
Wamefutwa. Hajafikiria bado. Mimi nilimuomba asinichore.
Asante.
Kwa nini?
Sasa unaona wenzangu wamefutwa na mimi kama ndo gundu hili. Hebu ngoja kwanza mimi nijue wa tofauti. Unajua kwa Tunda mimi nimejaribu kuwa tofauti kila kitu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kuanzia mapenzi, kuanzia lifestyle, kuanzia nini, mimi nimekuwa kitofauti.
Mpaka mtoto
Mpaka mtoto nime wa kike.
All right. Ulitangaza ndoa ya wewe na Tunda kwenye Instagram page yako, lakini watu wanaona mahari kama bado haijapelekwa hivi, mipango kwenye family bado, though mshoa wake alikubariki, lakini zile process hazijafanyika mpaka sasa hivi.
Process za kwetu na za kwao, unajua Wachaga wanakuwaga na mambo mengi sana. Lazima sijui kwa familia kujitambulisha, wazazi wangu mimi kuja kufanyaje, sijui kuna process nyingi kwa sisi Wachaga. Yeye ni Machame, mimi ni Kibosho. Wala wa Machame. Kwa hiyo process za ndoa sio za kukurupuka hivyo, kwa sababu mwisho wa siku mimi majukumu yangu yamejipanga panga. Sasa hivi nimekuwa baba, kichwa kinapasuka muda wote kakaangu.
Oh yeah.
Yani kwa sasa kwanza tena kufikiria tena ndoa, sijui kuchangia, sijui kufanya nini, nenda taratibu taratibu. Mungu mwenyewe ndo namwachia sasa hivi.
atakuongoza.
Ataniongoza. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatamani tufunge ndoa, lakini sasa hivi tumepata mtoto, kwa hiyo tumalize mambo ya mtoto. Mtoto inabidi aende nyumbani, afanyeje, abatizwe. Sababu mpaka sasa hivi ana jina la nyumbani, ana jina la ubatizo.
Oh yeah.
Oh yeah. Sawa, Whozu, nataka utazame hapa kwenye big screen. Hii ni Big Sunday Live Season 2. Time ya picha challenge right now. Let's go, let's do this real quick, huh? Pale kuna picha ya washikaji zako. Kuna S2 Keys na kuna Baddest 47. S2 Keys tayari umeshamchora tattoo. Yupi ambaye ni mwanao kichizi sana kati ya hao?
Bana, kusema ukweli nilianza kumjua Zombie kabla ya Baddest. Kwa hiyo Zombie nafikiri ni mwanangu sana, na mpaka unaona ana tattoo yake na yeye ana tattoo yangu.
Zombie.
Oh yeah. Baddest sasa hivi kama vile signal haziko sawa, hata namba yake ya simu umefuta.
Sijafuta nayo, lakini yeye ndo anaonyesha signal mbaya kwangu.
Tatizo ni nini?
Nafikiri ni mapenzi.
Kivipi?
Mapenzi hao.
Kwa bana, kuna mwanamke aliwachanganya juzi kati hapa.
20.
Shemeji alinichanganya hata sababu mwisho wa siku kutana niongee mbele msikie na watu wa Tanzania waone.
Sawa, break it down.
Ngoja nisimame kabisa.
Break it down.
Friji? Sio ligandishi.
Vaa vizuri kabisa. Na namba imefutwa tena ya producer.
Anachanganya Madesa.
Kwenye show Whozu alienda akachukua mkwanja wake, alafu akasema kwamba huo mkwanja pia na Baddest naye yupo.
Eh.
Baadaye akaenda Baddest akachukua mkwanja wa show peke yake, alafu wewe akakukwepa.
Sasa naanza kujibu lipi tafuta.
Ndo hapo hapo kwa Baddest.
Haya, sasa tuanze kwa
Mwanamke.
mwanamke, kwa shemeji. Mimi namuita shemeji. Mimi shemeji ndo ananigombanisha na hao watu wawili.
20.
Kwa sababu huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu kabisa. Yaani hao wote wanangu. Sasa kuna siku nilimkuta shemeji yupo kwa huyu mwamba ambaye ni ex wake.
Oh yeah.
Nilivyomkuta, alivyomuona kama kuna vitu fulani alikumbuka nafikiri, lakini mwisho wa siku niliambiwa alikuwa
Wakati bado yuko yule.
ndo nilikuwa sielewi. Sasa wewe patia picha, mimi sasa ndo sielewi hapo. Nilivyomkuta huku, nilimkuta kwenye mazingira ya kitofauti.
Ehe. Ehe.
Umenielewa? Mpaka tukatoka tukaenda nyumbani, yani kulikuwa hamna ile vibe tu, lakini mimi nikimwangalia shemeji naona kama anataka kurudi. Kwa hiyo mimi nikajiachia, nikapiga zangu clip langu pale nikawashuti, kuna nini ile wajinga ndio wali wao.
Ukaichapa hiyo.
Ala.
Nikaichapa hiyo. Kesho yake tena usiku, bahati nzuri tena nikakutana na Baddest. Nikakutana na Baddest, nikakutana na mama tena.
Bana.
Mimi mama anana, sasa unajua mama ni Mnyamwezi, yani shemeji yani wewe yeye anajua anachokifanya.
Oh yeah.
Ana noma. Ila mwamba ndo alini sikumuelewa respond yake huyu. Kwa sababu nilivyomsalimia kama ile shwari.
Yaani kama kausha.
Kwa tunashuti kesho, tunashuti.
Na wewe unajua kila kitu.
Hebu tunashuti ile nyimbo fulani ya Gachibile, ina noma fresh.
Fresh mwanangu.
Tonge.
Oh yeah. Wajinga ndo waliwao.
Ndio maana nadhani kaje. Kwa sababu mwisho wa siku Nachanganywa. Ila sasa hivi mama aliamua kuonyesha bana, mimi siku zile nilikuwa ni bahati mbaya imetokea. Mimi mwanaume wangu nayempenda ni baddest.
Shemeji huyo sasa.
Oh yeah.
Ndo chombo ya fundi, ndo mwamba. Kwa hiyo na mimi sasa hivi nipo kwa baddest, nipo kwa Estukizi, yani nipo kote, nipo neutral.
Let's go on to the next one real quick, huh? Okay. Pale kuna Tweni na kuna Hamisa Mobetto.
Twende Whozu.
Yaani mwanangu nani hapa?
Unamkubali. Unamkubali.
Ambaye humkubali kwanza, tuanze na ambaye humkubali kati yao.
Ambaye mimi wote nawapenda hao.
Yupi ambaye humkubali?
Mchague mmoja, mchague mmoja.
Ah, jamani, hili bana hili. Mimi nawapenda ndugu yangu. Yaani si hamna ambaye, yaani wote nawapenda.
Eh.
Ehe.
Nani unampenda sana?
Aha. Hapo
Whozu geuka mbele wakati unajibu wewe.
nigeuke huko. Tueni.
Tena unampenda sana.
Twende.
Kwa sababu mimi hajawahi kuni hata kwa kutokana na situation ilivyotokea juzi kati kwa trend sana na nini na kufuatiliwa, hajawahi kuniongelea shit au kusema baba mimi mind kunitukana au ku respond yote.
Okay. Okay.
Yaani yeye Mnyamwezi hana noma.
Mwingine alishawahi kuongelea vibaya.
Oh yeah.
What means Hamisa alishakuongelea vibaya.
Ashafanyaga interview, mimi nilivyomkosea na yeye alipanic akaongea vibaya. Kwa hiyo nipo
Kizazi. Ikitokea kufanya ngoma na Hamisa tena mtafanya?
tunafanya kama kawaida kwa sababu yameshaisha.
Okay, let's go on to the next one real quick. All right. Vunja Bei, Frank Knows.
Geuka kwenye kamera afu wakati unajibu.
Kwenye kamera huku.
Wakati unajibu.
Sasa hawa ni ndugu, hawa kuna utofauti.
Geuka huku Whozu. Ehe, haya jibu.
Yaani hapo swali ni nini?
Swali ni nini? Umesema hawa ni ndugu kwanza.
Hebu nionieni huruma ndugu yangu,
Tuanzie kwanza kwenye hii part ya wao kwa ndugu.
ambao ni ndugu?
Umesema hawa ni ndugu hawa.
Kwangu mimi hawa ni ndugu. Na kila mtu ana sasa nikiwaangalia ndo napata feeling ndugu yangu nigeuke.
Haya geuka.
Huko huko kwenye
Huko huko. Hawa
Yaani nani ni mtata sana?
Fred.
Mtata huko kwenye nini?
Yaani Fred anataka mambo yake yaendage hivi. Kwa bahati mbaya labda akakupa gari labda ikapata pancha ni maneno mengi, si unaelewa sijui. Lakini ukifanya yeye anataka vitu viende hivi. Ukifanya hivi mnaelewana.
Oh yeah.
Lakini ukiteleza kidogo ana style fulani ya kuongea kama anakugombeza, kumbe ndo anavyoongeaga. Kwa hiyo ukiwa hujamzoea unaweza kuona kila siku unagombezwa.
Oh yeah. Let's go on to the next one real quick, huh?
Sasa mbona sijamwongelea brother?
Ah, sasa umeshasema ndo mwana ambaye umeshamchagua mmoja.
Chagua mmoja au? Ushamchagua.
Mimi sija pale yule Frank ni kaka yangu. Nitakuwa nimuongelee wote. Yaani yule ndo damu yangu sasa.
Ah, mmoja.
Tumekwambia mchague mmoja, umemchagua Freddy.
Okay.
Wamesema Freddy ndio utata tayari.
Sekunde 30, sekunde 30.
Sasa siwezi kumchagua Fred nikamwacha Frank.
All right, huyu hapa.
Haya, umepewa sekunde 30.
Sekunde 30, let's go.
Haya, hii hapa.
Huyu ni kaka yangu kipenzi, ndo anayenifuata, ndo anayeni, I mean, yani baada ya yeye nafuata mimi.
Anayekufuata?
Tumefanana maskini ya Mungu, mnaweza mkaona. Sema tu mimi nimetiatia mirasta mimi, alafu ni mpole. Yaani yupogi kama hayupo, anajizimaga data yani kwamba, lakini yupo kwenye vitu vyote.
Oh yeah. On to the next one. Nani kati ya hawa humkubali kabisa?
Huyu
Huyu nani? Hana jina.
Hana jina.
pakarapa.
Kwa nini humkubali kabisa?
Haumkubali?
Kwa nini?
Simkubali.
Hivi tatu ya
Hamna bana. Yaani huyu kuna kipindi fulani kilitokea mavungati na hapa na tuko tulishazinguana sana. Hii chali ya Arusha hii nipo nayo fresh kila siku yani.
Mambo ya tunda nini hayo?
Oh yeah.
Ah, hamna, sio mambo ya tu. Mambo mengine tu kijana.
Ushaelewa, if you know you know.
Tatu yake imewekewa nini huyu jamaa?
You know.
Yupi?
Huyu.
Hajawahi kuchora.
Hajawahi kuchora. On to the next one real quick, huh? Simba Yanga. Timu gani ambayo unaizimika sana?
Simba.
Simba. Simba piga kelele!
Piga kelele kwa Simba. Na
Yanga piga kelele! Oh, nimeona hapa crowd hapa.
Yeah. Out to the next one.
On to the next one real quick. Upo upande wa nani kati ya hawa wawili?
bosi.
Bosi ambaye ni?
Wewe unaelewa, si shaika hivi au?
On to the next one real quick, let's go, huh? Ni rapa gani mkali sana kwako kati ya hawa unamkubali kichizi? Rapa unamkubali hapo.
Wote wanafanya vizuri lakini namkubali zaidi ni Country Boy.
Oh.
Yeah.
Huyu nimeanza kumfuatilia kitambo, sijaanza hata kuimba, kwa hiyo nilikuwa naona unyama wake. Alafu pia amesaidia wasanii kina Lunya kina nani, kwa hiyo ana heshima yake pia.
Huyu hajasaidia wala hajaanza kitambo.
Huyu hamna. So yani kipindi natoka mimi Nafikiri namuona hatujapishana sana.
Oh yeah.
Yani ni the same, kama mimi nilitangulia, yeye alianza basi mimi nikafuata mwaka unaofuata. Lakini ameanza kitambo, tuongee tu ukweli. Hata Istukizi mwenyewe kapita mikononi kwa Country
Okay.
Moni umesema ameanza lini?
Boy. Yani mimi nimeanza muda.
Hamjapishana.
Yani nikiongelea kupata mafanikio sasa. Unajua
Maana kuna kuanza na kupata mafanikio.
kuna kuanza kuteseka, kuhaso na kutoboa. Kwa hiyo naongelea kwenye swala la kutoboa. Nafikiri kama kwa sababu kipindi natoka nyimbo ya huyu na Roma, mimi nilikuwa bado ndo sijatoka. Huyu alianza nafikiri naye.
Oh yeah. Last, let's go on to the next one again. Lulu Diva, Gigy Money.
Lulu.
Du. Kwa nini?
Huyu mimi mshikaji wangu sana sana sana. Huyu kuna unaweza kaamka leo kacheka naye kesho yake akakumaini. Kuna siku huyu ashani anasemaga na bipolar. Kwa hiyo kuna siku nakumbuka nilikutana naye akaniambia, "Afu hujanialika kwenye baby shower, nafikiri kwani yeye vipi na baby shower yenu unanichukuliaje?" Nikamwambia sasa sikiliza na wewe ndugu yangu. Wewe ni mwanangu mimi, wewe sio mwanae Tunda. Basi na wewe sio mwanangu, kama vipi niache.
Kwa nini sasa hukumwalika?
Tunda alialika watu wengi sana ambao ni wanae.
Okay.
Sasa huyu na Tunda ni warafiki wa mbali sana, sio kama ni ile karibu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi sikupata mwaliko, lakini sasa unaona tuligombana tukapatana kesho yake.
Oh yeah.
Tukakutana tena, bwana ile nyimbo nilikusikilizisha hatari. Sasa huko majana aliniambia wewe sio mwanangu.
On to the next one, let's go. Eh bana, Mpoki na Joti.
Joti.
Kwa nini?
Joti ana karakta nyingi kwangu mimi, namuona anaweza kaigli vile, anaweza kaigli Mpemba, mwanamke, sijui na vitu vingi yani, anaweza kagawanyika huku mara babu mara nini.
Oh yeah.
Ni Joti.
Kizazi sana. On to the next one. Hawa washikaji na wazungumziaje?
Naomba hilo jibu unijibu wakati unaniangalia mimi. Achana wao. Geuka kwangu. Ehe. Kati ya hao wawili nani?
Liliomi hapo.
Ray umekataliwa.
Ray mtu fulani kama na yeye kama yani, unajua Omi anaweza kushangaa umetoa nyimbo akayuko ofisini pale akajisnap akakutagi bila hata kumuomba.
Ray Lilome huyo.
Yani anaonyesha support, brand new song nini, unaona Ray ndugu yangu hata Ray sijui mpaka uongee naye nini, mpaka sijui utokee Masaki na wewe.
Ila Ray au naye atakuwa na bipolar.
Hajaikutia gigi.
Oh yeah. Guys, make some noise kwa Whozu right here. Mmechoka? Tuendelee ama tusiendelee? Kizazi sana. So Whozu, ndoa lini?
Sema mimi imeniuma kumkataa partner.
Yeah. Yeah, usijali, usijali.
Mimi nataka leo kwenye Big Sunday Live tuweke historia.
I come first.
Hold up a little bit. Leo tuweke historia kwenye Big Sunday Live.
Yeah, lakini kwenye picha
Tarehe, hold up a little bit. Tarehe ya ndoa yako na Tunda. 2021, 2022, 2030.
sema, lakini kimeniuma ni picha zote hizo hamna picha ya Tunda hata moja mmeweka hapo.
Tuweke tunda na nani?
Kwa hiyo nataka nikuwekee Tunda hapa.
Tuweke tunda na nani? Chagua.
Lakini na demo yote mnayohisi mimi nilikuwa ni demo wangu.
Subiri kwanza yule. Oh.
Yaani tafuteni namna jamani. Hata jamani
Wewe sema wewe was no.
Yule wa Mbeya yule ambaye ulimwambia afute vitu vyote kwenye Instagram aiweke page ikae poa nini?
nani?
Yule wa Mbeya yule.
Wa Mbeya? Ashaanza kutunga mambo yake. Anaona kugombanisha. Kwa hiyo ndoa
Tarehe tunataka leo tuambie.
Tarehe ya ndoa
kwamba ni
Kwenye Big Sunday Live leo Whozu wanatangaza tarehe ya kufunga ndoa na Tunda.
lakini sasa nikitangaza sinatoa exclusive.
Ndio hiyo.
tunaitaka sasa ndio hiyo.
No, uchumba ndo surprise kwa mama, si ndio? Bana ndoa huu mwaka gani?
2021.
Huu unakaribia kuisha sasa hivi 22.
Mwezi gani?
22 tarehe ngapi au mwezi ngapi?
Nafikiri kama kwenye birthday yangu mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Inshallah.
So guys, mwezi wa 3 2022.
Mwezi wa 3.
Wish you all the best mwanangu.
Oh yes.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi, right?
Bless, bless.
Oh yes.
Yeah, hii ni Big Sunday Live kwenye Wasafi TV, tuko live. Big up kwa kila mtu ambaye anatazama, najua una enjoy show kizazi sana.
Oh yeah.
Drop your comment, wave your flag, unatazama show kutoka nchi gani, pande zipi kwenye Wasafi TV.
Big Sunday Live.
Ladies and gentlemen, kwa mara ya kwanza tunakuletea surprise kwenye Big Sunday Live Miss Tanzania in the house.
Live!
My lady, your body is
Piga kelele kwa
Let's go.
unnecessary.
Let's go, hey. Let's go, hey.
Your body is unnecessary.
Hebu subiri basi, subiri kwanza. Subiri kwanza, twende.
Na kushinda hiyo. Wewe unashinda
Tulia na wewe, nila nguo nilovaa. Twende.
My lady, your body is unnecessary. My lady, your body is unnecessary.
Ngoja mimi nipige, twende.
Yaani unajua Abigail,
My
Haya, twende.
twende.
lady, your body is unnecessary. My lady, your body is unnecessary.
Lakini
Yeah!
Yeah.
kiukweli kwa hapa naomba nimpe point Whozu. Sasa Whozu huo mwendo.
Unajua Ami, hata geuka yako pale inaonekana kabisa sio professional.
Nimemshinda hata mimi.
Sasa si nimevaa kiume.
Kama unavutwa, yani Ami, kama unavutwa na kamba. Necessary. Hizo geuka basi hata kwa swaga mwenzako anafanya hivi. Hey.
Anatembeaje? Kiatu pia kina support.
Wewe bwana tuache bwana wewe. Linga kidogo mtoto wa kike wewe.
Yeah! This is Big Sunday Live.
Wewe tena wakunikandia mimi partner kweli?
Ah, tunaongea ukweli.
Sema bwana, haya mambo yana watu wake bana. Haya mambo yana wenyewe.
Nashukuru umekubali.
Mimi nakaa tu jamani.
Mambo ya katwa mazito hayo.
Lakini si wenzetu wanafundishwa.
Professional.
Siku mbili tu naweza.
Hebu tuache bwana.
Mrembo Miss Tanzania 2021.
Haya.
Kwanza before hata tujaendelea na vitu vingi, wewe ukaa hapa tu. Umekaa nice lini?
Kwanza hujaniambia, mimi sijamuuliza kama nimepatia nimebadilika. Nilivyotembea vile. Yaani catway ni mambo ya kuchanganya miguu, ni X.
Mimi nilikuwa nafanyaje?
Ah, wewe unatembea kama nani Ray.
Oh yeah. Juliana, ni aje, uko poa?
Oh yeah.
Poa, mambo safi.
Unajisikiaje? How do you feel kwanza kuwa Miss Tanzania?
Mimi ni Miss Tanzania first runner up, lakini ni mwakilishi wa mashindano ya Miss World kutoka Tanzania.
Yeah. Oh yeah, congratulations.
Oh yeah.
Guys, please tumpigie makofi.
Asante.
Hongera sana.
Okay, asante.
Is it nervous? Inakuwa ni inakupa joto kidogo kushiriki kwenye mashindano kama hayo?
Nini?
Ya Miss Dunia.
Joto si sana kwa kweli, ni kama experience nzuri, yani I call it magical kabisa.
Okay.
Ndio.
Kwanza ulijisikiaje baada ya kwamba wewe ndio utaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss World?
Nilijisikia vizuri. Ni bahati kuambiwa kitu kama hicho, kwa sababu unakuwa uexpect afu ghafla inatokea kitu kama hicho. Kwa hiyo unafurahia, unamshukuru Mungu kwa lolote.
Na okay. Ni nafasi ambayo ulikuwa unaitamani since mashindano yanaanza?
Wakati unafanya kitu, unashindana, unafanya kwa lengo la kutarajia ushindi.
Yeah.
Lakini ikitokea kwamba hujashinda, mimi nilikuwa mshindi wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo bado ni mshindi. Yaani wale top 5, hata kwa ambao walikuwa wanaangalia show top 10 ya mwaka huu ilikuwa kali sana. Kwa hiyo hata nilipokuwa mtu wa pili bado nilikuwa mshindi.
Okay.
Ndio.
So Watanzania ndo wanakufahamu kwa sababu mwanzo walikuwa wanafahamika Miss Tanzania mwingine, and right now nafasi imekuja kwako. Nataka kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho pengine ni special kwako unahisi kwa mamisi wengine hawana, kitu cha utofauti kutoka kwako, pengine kwa mamisi ambao ulikuwa nao kwenye mashindano au hata kwa mamisi ambao wamepita, kitu gani cha utofauti ambacho wewe unacho na utaenda kukiwakilisha vizuri kule, kwa sababu tumeona kuna mamisi wengi wa miaka iliyopita walishawahi kushiriki kwenye Miss Dunia na hawakuweza kupata hiyo nafasi. Wewe unahisi una kitu gani cha kipekee ambacho unahisi pengine lazima utawakilisha vizuri Tanzania?
Okay, mimi niko internship pale Muhimbili. Nimemaliza shule KCMC, Bachelor of Science in Prosthetics and Orthotics. Hiyo ni kutengeneza viungo bandia kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalitokea katika maisha yangu kutokana na, unajua jamii ina mambo yake, inasema uzuri wa mtu yuko hivi na hivi na hivi. Na mimi kule nilipokuwa nakaa, mimi nimekulia Sumbawanga. Sumbawanga watu
Sehemu gani pale Sumbawanga? Majengo, Chemchem, Kantalamba.
kisiwani.
Okay.
Kisiwani. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona tofauti. Vile ninakuwa watu wanaona mtoto mbona mrefu hivi? Au mwembamba sana nini. Kwa hiyo nilikuwa sipo comfortable kabisa. Na nilikuwa napenda sana kucheza cheza na watoto. Sasa nikawa nafikiria kama mimi nilivyo hivi watu wananisema na wananiona tofauti. Sasa wale watu ambao wana ulemavu unaoonekana kabisa wanachukuliwaje?
Kwa hiyo ndo passion yangu ilianzia hapo ya kutaka kusomea viungo bandia kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu, especially watoto, kwa sababu watoto ni rahisi yani mtoto bado hajaambiwa na jamii kitu gani kizuri, kitu gani kibaya. Kwa hiyo ukimwahi mapema kumfundisha ajiamini, ukamwonyesha na watu ambao wamefanikiwa wenye walikuwa na ulemavu wa aina yake, inakuwa ni vizuri kuliko mtu mkubwa ambaye ameshabadilika, ameshajua mazingira yako hivyo. Kwa hiyo utofauti wangu ni katika project yangu inaitwa Ability to Disability, kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu wa viungo. Lakini huo utofauti ni kwa sababu I'm passionate, nimesomea hiki kitu, sio kwamba eti nimekuwa mimi sehemu nitafute cha kufanya. I was doing it and I'll continue doing it.
Nice.
Congratulations guys, please tumpigie makofi.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Ukiangalia industry ya umisi ilivyo Bongo sasa hivi, there was a time ilikuwa ina hit sana, ina bust sana. Now kama haiko hivi, now wewe umekuwa mmoja kati ya watu ambao umepata nafasi na unaenda kuiwakilisha nchi huko. Kuna kitu gani ambacho umewahi kuplan, kufikiria kwamba unaweza ukaja ukafanya kwa ajili ya industry yenu ya Umiss TZ?
Kwa mimi ninavyoona, umiss ni kwa sababu hatujaweka sana hicho kitu kinaitwa beauty with a purpose au urembo wenye malengo.
Oh yeah.
Tunaangalia catwalk, tunaangalia uzuri wa mtu alivyo nje, tunaangalia talent, lakini pale tukiwa tunaangalia miss ambaye analeta tofauti kwenye jamii, tutabadilisha muonekano. Yaani tunaona kama hivi Jokate amefahamika sana baada ya kuwa DC. Lakini imagine wangekuwa wanachukua ma miss ambao tangu kipindi kile labda, okay, sio kwamba niseme wasomi, lakini wanajiamini, wanaweza kufanya kitu kwa muda ule. Sio umsubiri mtu awe miss afu ndo uexpect alete tofauti. Lakini wakati wanaingia kwenye umiss wawe tayari washaanzisha vitu vya maana ambavyo vitaleta sababu fulani ya kubaki katika jamii. Kwa hiyo hiyo itabadilisha.
Oh yeah. So unaenda kuiwakilisha nchi, una message gani, una ujumbe gani, una nini ambacho unataka kuongea na Watanzania na wadau wote?
Katika mashindano ya Miss World kuna mambo mengi wanaangalia. Wanaangalia talent, wanaangalia uwezo, public speaking, wanaangalia hizo catwalk. Kuna mambo mengi. Lakini kwa mimi naamini kujiandaa na mashindano ya kidunia inatakiwa uwe mentally prepared, kwa sababu unakutana na warembo kutoka sehemu mbalimbali za dunia, ambapo wengi, yani watu kuna wasomi, kuna nini, tofauti na sisi huko ambapo bado tuko nyuma. Kwa hiyo mimi niko mentally prepared ili hata pale unapotoka kwenye mashindano unarudi labda na connection, unarudi na marafiki, sio umeenda tu kushindana afu unarudi nimeshinda au nimeshindwa. Kwa hiyo I'm being mentally prepared for everything na ninaamini nitafanya vizuri.
Nice.
Jamani, makofi kwa Miss Tanzania 2021.
You already know. So guys, once again tuendelee kusupport anachokifanya Juliana na wadada wote, warembo wote ambao wamekuwa wakipigania ndoto zao kupitia vipaji vyao, talent zao.
Asante.
Amezungumza hapa beauty with purpose, right? Nadhani hiyo ni hashtag nzuri sana, ikiweza kupewa support na watu wakaielewa, nadhani inaweza ikaleta changes kwenye maisha ya girls, wasichana and stuff like that.
Yes. Yes. Yes.
Apart from that, kitu gani ambacho wewe unacho kama initiative au plan au wazo kwa ajili ya girls?
Kwa ajili ya girls, mimi nina project inaitwa Ability to Disability, yani kuweka uwezo mahali ambapo hamna uwezo. Na hiyo project of course ni kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu, lakini si hivyo tu. What I want to show ni kwamba bado wote tunaweza. Yani kama hii project mimi nilianza kiutani kabisa, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kujenga kisima mahali kimegharimu kama milioni 30 hivi, na nilianza kimasiara, lakini I just happened to believe in myself. Kwa hiyo natamani hata wadada wengine watakaoniona, hata sio wadada na wengine, kwamba zile ndoto ambazo tunaziona ndogo tunaona haziwezekani, yani zinawezekana ukiwa unajaribu, ukiona unakwama, afu ukajaribu tena. Kuna muda unaona kweli kitu hakiwezekani, lakini ukikumbuka mbona watu huwa wanasema hata ambavyo haviwezekani vinawezekana. Yes, Kwa hiyo hiyo project mimi nimeifanya na ninaendelea kuifanya, na bado sio kwamba nina mwanga kujua naenda wapi, ila najua kwamba watoto wenye ulemavu wanapaswa kusaidiwa. Kwa hiyo hiyo ndoto inabidi tuitimize.
You already know what.
Whozu anasema ana swali kwa Miss Tanzania.
Mimi labda niko nyuma kwenye mambo ya umisi.
Niambie.
Wewe ni Miss Tanzania.
Mimi ni Miss Tanzania first runner up.
Ndo nini hiyo sasa ndani hapo tena? Yaani kuna vitu vimegawanyika tena kwenye umisi tena Tanzania.
Okay.
Yaani ndio mshindo wa Miss Tanzania.
Mimi ni mshindi wa pili wa Miss Tanzania, lakini kwa mwaka huu mshiriki wa pili ndiye atakayewakilisha Miss Tanzania katika mashindano ya dunia.
Aha. Ndio unaenda kuwa wewe.
Mimi hapa.
2022.
Moja.
21.
Yaani yule mshindi wa kwanza hatoshiriki.
Aha.
Atashiriki badala yake atashiriki mshindi wa pili.
Haya. Na nili huko ulikoenda huko umekuwa tena nafasi ya pili.
Wapi?
Kwa hiyo kule ni Miss nini?
Wapi?
Hajaenda bado Whozu, ndo anataka kwenda kushiriki.
Ndio nataka niende.
Nikajua labda umeenda.
Bado tunaenda bwana.
Ndio anaenda sasa. Unataka kwenda naye?
Kwa hiyo kule ukiwa mshindi wa pili utakuwa Miss nini? Au ndo Sumbawanga to the world, eh?
Yeah.
Asante.
Bana, ni Big Sunday Live. Thanks for your time and
Yeah.
Bingo.
congratulations.
Lazima Whozu uelewe kwamba ametokea Sumbawanga.
Kizazi sana. Yeah, mwache kwanza apite hapa mrembo.
Ehe. Apite makatwa tuyaone.
Yeah, wakati anaondoka hapa.
Inspector asiondoke kwanza.
Yeah, anarudi tena.
Tena bado rudi tena na katwa kidogo.
Yeah. Guys, makofi ya kutosha.
Inspector Runa anakuambia mtoto ameenda hewani sekunde. Ndio hiyo sasa. Jamani, ladies and gentlemen ambao mpo ndani ya Big Sunday Live, kwa heshima ya Miss Tanzania pamoja na Whozu, naomba tusimame kwa pamoja. Wote tusimame tuweze kucelebrate siku ya leo ikiwa ni Big Sunday Live 2 season ya pili.
See? Yeah.
DJ Vasley, twende. Let's bounce, ladies and gentlemen.
Hey!
Haya, twende.
Hey, hey.
Yeah.
Ooh, ooh. Shout out kwa Vanny Boy. Toshi Gazi. Tunaimba wote au sio? Ewelama.
Hey, wait a minute.
Wajuku juku juku juku. Wajuku. Eh bwana, nataka mnijibu. Eti tuache au tuendelee? Mnaonaje tuache? Woza tuache au tuendelee?
Out tuendelee.
Mnaonaje tuache?
Out tuendelee.
Mda wetu wakukimbia mbele.
Tuliana karibu kati. Mnaruhusiwa kuingia kwenye dance floor.
Mda wetu wakukimbia mbele. Nataka tuimbe wote, tupige wote. Piga miluzi we! Piga miluzi we! Hey! We! We!
We Barento.
Wa, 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 eh. Jioni ya leo, leo wote sema, tunafukuza. Tusikisema tunafukuza.
Oi.
Sasa Whozu.
Yeah! Hold up a little bit. Oi, oi, oi. Eh bana, Miss Tanzania, thanks for your time. Whozu pia, thanks for your time. Kizazi sana, au sio? This is Big Sunday Live.
Oh yeah.
Unaweza ukaenda ukachill pale kizazi. Ushindi ni mwingi. Unaweza ukaenda ukachill pale kizazi, au sio?
Ushindi ni mwingi.
Guys, in a Big Sunday Live Season
Nenda kasaidia kulea Whozu.
Kabisa.
2, so you already know, huh?
Muda umeenda.
Yeah.
DJ Vas Lizzy, let's turn up. Umeiona hiyo Big Sunday Live Season 2, let's go.
Yeah.
Hey, nataka wote.
Big Sunday Live.